Bwana Yesu asifiwe sana ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Kipekee napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ametupa ya kuweza kuiona siku ya leo. Kama unavyofahamu, leo ni Ijumaa yetu na kwenye kipindi chetu kinachoanza hapa saa 3 kamili usiku, kipindi cha usiku wa kubadilisha matokeo. Napenda kukushukuru, lakini sio tu hivyo, napenda kukukumbusha ya kwamba huu ni mwezi wetu wa 5 na tunatembea na kichwa cha somo cha mwezi kinachosema nyota yako kung'aa na kupata wasaidizi wa kukufanikisha kufikia mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba huu ni mwezi wa nyota zetu kung'aa, na sio tu nyota zetu zitang'aa, bali tutapata wasaidizi watakaotufikisha kuweza kufikia mwisho mwema. Kwa hiyo kama uliweza kuja kwenye huduma yetu ibada ya Jumapili, mama alitangaza ule mwezi wetu akiwepo pale madhabahuni, natumaini kama ulifuatilia ibada au ulikuwepo kwenye ibada utakuwa ulibarikiwa sana. Lakini sio tu hivyo, Jumapili ya mwezi huu ambayo itakuwa ni tarehe 7, katika huduma yetu tutakuwepo na ibada kubwa sana ya madhabahu ya Ebenezer, na kama unavyofahamu ni madhabahu inayowasaidia wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwa hiyo popote unapotusikiliza, kama unatafuta kazi, kama unatafuta kufanya biashara, kama ni mfanyakazi, kama ni mfanyabiashara, kama ni mwanafunzi wa chuo ambaye unajua unakaribia kuja kumaliza ili uende kupata kazi, kama unajua kuna siku utatafuta kazi, basi ibada hii inakuhusu sana. Napenda kukukaribisha kuanzia saa 7 kamili. Hii ibada itakuwepo hapa HEART of Worship Ministry. Lakini sio tu hivyo, ibada yetu tutakuwepo na session ya kwanza kwa wale ambao mnasema mnataka sana one to one. Watu wengi wanakuwa wanaulizia sana one to one ofisini. Ngoja nikuambie kitu, sio kwamba mama hataki kuonana na watu ofisini, lakini wakati mwingine Mungu anakuwa anampa ratiba tofauti, na pia watu ni wengi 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 sana. Kwa hiyo mama anapofanya one to one kwenye ibada inarahisisha. Najua wakati mwingine tunasema kwenye ibada za one to one mama atashughulikia labda changamoto mbalimbali, lakini wewe unajua hata kama changamoto yako hajaisema itashughulikiwa, wewe unajua una kitu fulani unatamani kuonana na mtumishi wa Mungu. Mimi naomba nikushauri uwepo kwenye hiyo ibada ya session ya one to one. Kwa sababu gani? Utaweza kuiandika hiyo changamoto yako, na sio tu kuandika changamoto yako, mtumishi wa Mungu atapata nafasi ya kukuombea na kukekea mkono, na kwa sababu ni Mungu ndio anayetuhudumia, ni Roho Mtakatifu ndio anayetuhudumia, na sisi tunamuomba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwepo kusoma shida yako na kukuhudumia, na uwe na uhakika mkono wa Bwana utakugusa. Lakini sio tu hivyo, baada ya hiyo session ya one to one ya saa 3 kamili kutakuwa na session maalum kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi na wafanyabiashara. Kutakuwa na maelekezo maalum ambayo hii ibada itakuwa inaanza saa 5. Kwa hiyo ninakushauri wote tuweze kufika. Mungu atakuwepo sana kutuhudumia. Lakini naomba nikurudishe hapa kwenye hichi kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo. Minister Mocky amekwisha kufika na tunaye hapa. Sasa naomba nisiseme maneno mengi, nitampa nafasi na yeye atasema siku ya Jumapili Mungu amekusudia kutufanyia nini na nini. Lakini sio tu hivyo, katika usiku wa kubadilisha matokeo ni kitu gani ambacho tunaenda kukutana nacho sisi wote. Lakini kikubwa kabisa ni kukumbushe kwenye hivi vipindi tunavyofanya vya online, hii ni madhabahu kamili. Madhabahu hii imefika nyumbani kwako. Madhabahu hii imefika mahali popote ulipo. Madhabahu hii inafika, inaingia mpaka chumbani kwako, inaingia mpaka kama umelazwa hospitali, inaingia labda kama uko mkoani. Mwingine unasema mimi niko mbali siwezi kuwafikia, lakini madhabahu hii ya online inafika mahali ulipo, na mkono wa Mungu utakuwa mkubwa sana kukufungua, na Mungu atakusaidia sana. Mama, naomba nikukaribishe. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na especially usiku huu mzuri wa kubadilisha matokeo.
Amen. Amen.
Nataka nichukue nafasi hii ili tumshukuru Mungu kwa pamoja, alafu baada hapo tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kusema asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo, mfalme wa amani.
Amen.
Asante kwa sababu tunajua tutauona uweza wako na nguvu zako.
Amen.
Asante kwa sababu tunajua kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika na kutokea siku ya leo kitatokea na kitakuwa kamili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake na namna ambavyo mkono wake umefanyika kuwa halisi.
Amen.
Tulikuwa na ibada nzuri sana iliyopita ambayo ilikuwa ni ibada ya wanawake.
Amen. Amen. Amen.
Kulikuwa na mambo mengi sana, shuhuda zimekuja nyingi sana, lakini pia mindset za watu zimebadilishwa mno.
Sana mama. Mno.
Kwa hiyo tunataka tuchukue nafasi hii, wewe pamoja na mimi na ambaye Unatufuatilia muda huu kwenye YouTube au kwenye aina nyingine yoyote ya social media.
Amen. Mm.
Tunataka tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekifanya.
Amen.
Na it was such an experience. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mzazi ambaye alibeba watoto akaja nao.
Amen. Amen. Amen.
Na huo utakuwa ni utaratibu wetu kila mwisho wa nini wa mwezi. Tutaweka watoto wakfu, tutaweka wamama wajawazito wakfu, tutaweka wanafunzi wakfu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi wenyewe tutafanyaje?
Amen.
Tutajiweka wakfu.
Tutajiweka wakfu. Amen.
Shuhuda zimekuwa ni nyingi nyingi kiasi ambacho nyingine mpaka sasa hivi usiku huu bado hatujaweza kuziposti.
Kabisa.
Kwa hiyo tunajua tutamwamini Mungu atatusaidia. Na unajua kitu ambacho wewe unaona ni kidogo kwako, kwa mwenzako ni nini? Ni kikubwa.
Kikubwa. Amen.
Mtu mwingine anaweza kasema yule amepewa beseni tu anasema, kwa sababu amekaa miaka 10 bila beseni.
Amen.
Unaelewa? Mwingine anaweza akaona kwamba hamna bwana, hilo beseni angenyamaza nalo. Wewe kwa sababu umezoea kuliona nini? Beseni.
Beseni. Amen.
Kuna vitu vingine ambavyo kwa wenzako ni changamoto na kwako wewe unaona sio nini, sio changamoto.
Si changamoto.
Kwa hiyo ifike mahali ambapo tutaendelea kumwambia Mungu asante. Chochote anachokufanyia usisahau kumwambia asante.
Amen.
Lakini pia wale ambao hamkupata nafasi ya kufuatilia session ya kwanza kwenye ibada ya wanawake, hebu fanya hivyo. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu alisema na sisi. Watu walieleweshwa umuhimu wa shuhuda na walieleweshwa umuhimu wa kumfanya Mungu awe sehemu kwenye vitu ambavyo anawapa, na kwa kweli wamemuona Mungu.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao sasa wameanza kutuma tuseme nini? Wameanza kutuma ushuhuda juu ya ushuhuda. Yaani nilitoa ushuhuda huu jana na hichi kitu kikawa hakijakamilika. Leo Mungu amefanyeje? Amekikamilisha.
Amekikamilisha. Amen.
Kwa hiyo nataka niwatie sana watu moyo na niwashukuru pia kwa sababu walitega masikio yao wakasikia neno Mungu alilokuwa analisema.
Amen.
Lakini pia on Sunday tuliona malango yetu akiwa tunaingia kwenye malango ya adui.
Amen.
Na ni vitu vingi sana ambavyo Mungu ametusaidia kuvifanya.
Amen.
Kwa hiyo sasa leo tuko kwenye kipindi kingine kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo. Lakini sio tu tuko kwenye kipindi kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo, huu ni mwezi wa 5.
Amen.
Tumebakisha mwezi mmoja kabla mkesha wetu mkubwa wa kupokea majibu. Huu mwezi wa 5 Roho Mtakatifu alisema na sisi, akasema ni mwezi wa nyota yako kung'aa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupata wasaidizi wa kukufikisha kwenye mwisho mwema.
Mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila mtu anayekuja kukusaidia anataka ufike kwenye mwisho mwema. Sasa kwenye usiku wetu huu wa kubadilisha matokeo na kwenye huu mwezi, nitaelezea vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya nyota.
Amen.
Nitaelezea vitu vingi sana kuhusu divine helpers.
Amen.
Nitaelezea uhusiano ulioko kati ya nyota na divine helpers. Kwa sababu bebe, sio kila mtu ambaye hafanikiwi hana bidii.
Amen.
Sio kweli. Watu wengi wana bidii lakini bado hawafanyi nini? Hawafanikiwi.
Hawafanikiwi.
Kuna kitu ambacho bado hakiko sawa. Sasa kwenye listi ya vitu ambavyo viko sawa, kingine tunataka tuongelee nyota. Kwa mfano, wale Yusufu tunamwona anaota ndoto. Anasema ameona nyota fulani, nyota 12 zikimuinamia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu tunachokielewa kwenye hiyo sentensi ndogo niliyosema, nyota zinaweza kufanyaje?
Kuinama.
Kuinama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyota inayoinama manake nyinyi wote mnamuinamia mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa kuna watu wameinamishwa. Nyota zao zimefanyaje? Zimeinama. Ndio maana unamwona babake anamwambia, unataka kusema sisi tutakuwa watumwa wako? Sasa kuna watu ambao ni wafanyakazi, kuna watu ambao ni wafanyabiashara na nyota zao zimeinama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia kwenye kitabu cha Ayubu, nilikuwa napitia hivi vitu vyote wakati Mungu ananielekeza. Ukiingia kwenye kitabu cha Ayubu, kuna sehemu Ayubu anasema nyota yako, anasema nyota yako haitakuwa nyota za mapambazuko yako na ziwe giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi. Kuna watu ambao nyota zao zimewekwa nini? Giza. Tunaposema nyota manake ni nini? Nitaelezea sana, na hii title tutaiweka kwenye mwisho wa nini wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaposema mfano nyota za mapambazuko yako na ziwe giza, mapambazuko ni mwanzo wa jambo. Mapambazuko ni mwanzo wa kitu. Mtu mwingine ili unajijua nyota yako ina shida, manake ni nini? Unapoanza kupambazuka, unapoanza tu kuinuka, pale pale giza linakuja. Mambo tu yametokea, unataka kupelekwa ukweni, pale pale giza linakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza akasema, kwa hiyo ina maana mimi nimefungwa na vitu vya aina ngapi? Au nateswa na vitu vya aina gani? Unateswa na vitu vya aina nyingi kwa sababu shetani hajalala kwa kufanya jambo moja.
Haji ila afanyeje? Aibe. Cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Aibe. Kuchinja. Kuharibu.
Manake kwenye hizi kategori tatu anatumia mitego mingi sana. Ndio maana neno la Mungu linasema nasi hatukosi kuzijua hila zana ni za mwovu.
Za mwovu.
Sasa Roho Mtakatifu alipokuwa akinipitisha kwenye haya masomo, alisema sana na mimi kwa habari ya nyota. Na leo kuna vitu vichache ambavyo nataka tuvitazame. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zilikuwa ni hints za mbele.
Amen.
Kwa mfano, kuna watu ambao nyota zao zimezimwa kazini. Anayepata faida ni boss peke yake. Anayesogea hatua nyingine ni boss peke yake. Sasa hivi vitu tutavishughulikia kwenye ibada ya nini? Ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwa mtu yoyote ambaye unaona kwenye kampuni yenu anayechanua ni bosi tu, anatumia nyota zenu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mwanangu mmoja alikuja akatoa ushuhuda hapa.
Amen.
Alafu akasema alipomaliza ibada alirudi nyumbani, sikumbuki vizuri, lakini aliporudi nyumbani akagundua kwamba rafiki yake alikuwa anatumia nyota yake. Baada ya kutoka kwenye ibada, tulivyonyunyiza damu ya Yesu kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, rafiki yake akamtumia message akamwambia, shoga yangu hiyo naitumia nyota yake. So straight. Na amekaa naye na alikuwa anampenda na alikuwa anamsaidia. Kumbe wewe anatumia nini?
Nyota yake.
Nyota inaweza kuibiwa, nyota inaweza kutekwa. Nyota, nitakueleza hapa, kuna kitu nitasema leo na tutatembea nacho mwezi mzima.
Mzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa watu wengi wakisikia elimu ya unajimu au mambo ya nyota wanasema haya hayatuhusu Wakristo. Kuna kitu hujui. Na ukishaanza kuona kuna vitu unataka kuanza kupingana navyo, maanake kuna sehemu shetani aliyokaa anataka usimtoe asikae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka tuende tukaongelee kwa habari ya kwamba nyota ni kitu gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio tu nyota, ulipozaliwa ulipewa nini? Ndo nitarudi kwa nini watoto lazima tuwaweke nini wakfu. Kwa nini wanasema watoto wadogo wakae mbele, alafu waliowekwa wakfu wakae nini nyuma?
Amen.
Vile vitu waga tusemi kwa sababu tunajisikia. Lakini kuna story nitakusomea tena inayomhusu Yesu.
Amen.
Alafu utaelewa nachotaka kukisema. Lakini ukiacha kwamba tutaongea kwa habari ya haya mambo, Roho Mtakatifu jana usiku nikiwa naomba, tulimaliza wao kaenda, mimi nikaendelea kidogo bebe. Roho Mtakatifu alisema na mimi kwa habari ya Isaya 33 mstari wa 7. Akasema, mstari unasema hivi, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa. Hili tangazo tumelituma jana usiku. Maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kwa habari ya watu ambao sasa hivi wanapita kwenye siku ya dhiki. Mambo yao yote yameharibika kwenye biashara. Mambo yao yote yameharibika kwenye kazi. Wanapita kwenye eneo la aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapita kwenye matukano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu neno la Mungu linasema hivi, hapa kuna semicolon kwenye huo mstari. Anasema maana watoto wa tayari kuzaliwa. Mungu anapotazama siku ya Jumapili, hatazami ile dhiki uliyokuja nayo, hatazami ile aibu uliyokuja nayo, hatazami yale matukano uliyokuja nayo. Anatazama ya kwamba kwenye vile vitu vyote kuna wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema maana watoto wa tayari kuzaliwa. Kumbuka tuko kwenye muda au kwenye mwezi wa kuletewa wasaidizi. Hamna anayeletewa wasaidizi kama hajakaribia kuzaa. Mtu anayekuja kukusaidia anakusaidia kusukuma ili kitu kitokee. Anakusaidia kusukuma ili uzae unachotakiwa kufanya nini? Kukizaa. Sasa neno la Mungu linasema watoto wako tayari kuzaliwa wala hapana nguvu za kuwazaa. Manake hawa watu wanaokuja kwenye ibada ya Jumapili, kitu walichokikosa ni nguvu ya kuzaa miujiza yao. Wamekosa nguvu kwa sababu gani? Ya dhiki. Wamekosa nguvu kwa sababu gani? Aibu. Wamekosa nguvu kwa sababu gani? Matukano. Vurugu zimezidi mno. Kuna mtu alinitumia message akaniambia, mama, naomba uniombee tupate mitaji yetu ya biashara wenyewe, kusaidiwa na ndugu. Matukano yamekuwa nini? Mengi.
Mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio maana Roho Mtakatifu akasema kila kitu ambacho watoto wangu wameniomba kipo tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mwezi utahitaji extra push ili utokee uende sehemu nyingine. Mama mjamzito ambaye amesukuma amefikia nusu na mtoto anataka kuzaliwa, anaweza kasababisha mtoto afe. Kwa sababu anahitaji kusukuma. Ndio maana anaambiwa sukuma mara hii moja. Usukume huyo mtoto afanye nini? Atoke.
Atoke.
Sasa watu wengi ambao wanakuja kwenye ibada ya Jumapili wamejaa uchungu, wamejaa aibu, wamejaa matukano, vinawauma mno, kwa nini Mungu hajawapa? Lakini excuse me, kitu ambacho wameshindwa kudetect ni kwamba muda wao wa watoto wao kuzaliwa umefanya nini? Umefika.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuwasaidia hawa watu kuzaa. Anasema hivi, wala hapana nguvu za kuwazaa. Neno la Mungu jingine linasema, je, nilete wana karibu nisiwazae? Je, nisababishe uchungu mtu asizae? Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe unayekuja kwenye ibada hii ya Jumapili, jiandae, kwa sababu hicho kitu ambacho ulifikiri hakipo, kipo ndani yako. Kimesogea karibu sana, kimeshafika sana.
Amen.
Ndio maana Roho Mtakatifu jana akawa anasema na mimi, akaniambia waandikie dalili, waambie, unaona, ya kwamba kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyeje kitokee.
Amen.
Cha kwanza, ndani yako utasikia mzigo wa maombi tangu uliposikia sauti hii.
Amen.
Utasikia kusukuma na kulia, utasikia kuugua. Kwa sababu gani? Unaingia kwenye kuzaa.
Amen. Amen.
Haleluya. Watu wanaotakiwa kukusaidia watakuwepo kwa ajili ya kukusaidia ili uzae.
Amen.
Lakini ishara ya pili akasema itasikika sauti ya kilio iliyojaa shukrani.
Amen. Mm.
Yaani mtu atajua muda wangu umefanya nini, umefika.
Mm.
Mama mjamzito anapokuwa amefikia mwishoni anakaribia kuzaa, anakuwa na uchungu sana. Mwingine ulikuwa na hasira imedabo.
Mm.
Yaani unaona kama mimi nilikuwa kwa kweli sipati kazi this time siwezi kukubaliana.
Mm.
Au unaona unaonewa sana. Hizo ishara unazozisikia usipuuze.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho ni ishara ya mtu ambaye watoto wameshafika tayari, huna nguvu ya kuwazaa.
Mm. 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 Amen.
Tunazaaje hizi kazi? Kwa kuomba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kusukuma kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho. Amen.
Nitakusaidia kusukuma hiyo kazi utaizaa, hiyo biashara utaizaa, hiyo promotion utaizaa.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Huu ni mwezi wa kupata wasaidizi.
Mm.
Msaidizi mmojawapo ni mimi mwenyewe mamako wa kiroho.
Amen.
Msaidizi mmojawapo ni madhabahu.
Amen.
Msaidizi mmojawapo ni Roho Mtakatifu. Kwa sisi wote lazima tuwepo kuhakikisha ya kwamba hicho kitu kinachotakiwa kuzaliwa kinafanya nini?
Amen. Mm.
Kinazaliwa.
Kinazaliwa. Mm.
Lakini nilikwambia huu ni mwezi wa nyota yako kung'aa.
Mm.
Kuna vitu haviwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama umezimwa.
Amen.
Sijui kama umewahi kuona kuna watu wengine ambao wana mafuta sana, ni watumishi. Unashangaa kwa nini hasikiki?
Mm.
Unashangaa kwa nini hasogei? Nyota.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota.
Amen.
Nyota.
Amen.
Neno la Mungu linasema umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafanya nini?
Mm.
Kinafurika.
Kinafurika. Mm.
Manake sababu ya kikombe kufurika ni mafuta kwenye kichwa.
Amen. Amen.
Kuna vitu ili uvione vinatokea. Divine helpers ili wakupate, watu ili wakupate, lazima kwanza kichwani kwako umekaa sawa.
Amen.
Lazima kwanza nyota yako iwe inang'aa.
Amen.
Lazima kwanza vitu viwe vinasogea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini ninataka kusema hili jambo leo? Kwenye ibada yetu hii ya usiku wa kubadilisha matokeo, watu ambao nyota zao zilikuwa zimezimwa zitawaka sana.
Mm. Mm. Amen.
Watu ambao walikuwa hawana vitu kwenye vichwa vyao vitawekwa vitu kwenye vichwa vyao. Sasa nataka usome na mimi, tutaenda kwa kituo.
Amen. Mm.
Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Amen.
Tuanze kusoma kidogo kidogo.
Neno la Bwana linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Story inaanza, mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa.
Mm.
Wamama wote na wanawake wote mnaonisikiliza na mabinti, iwe una mtoto au huna, naomba unisikilize kwa makini.
Mm. Mm. Mm.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, alizaliwa kipindi gani?
Mm. Zamani za mfalme Herode.
Za mfalme Herode.
Mm.
Tazama, baada tu ya mtoto kuzaliwa, kuna watu wanakuja.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Mm. Yerusalem. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapofika Yerusalemu hawafiki kwenye eneo mtoto alilokuwa, lakini wanaingia kwenye mji ambapo mtoto nini yupo.
Mm. Yupo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wanauliza swali, yupo wapi yeye aliyezaliwa?
Mm.
Anaitwa nani?
Mfalme wa Wayahudi.
Anaitwa nani?
Mfalme.
Anaitwa nani?
Mfalme.
Manake hao walipokuwa wakitoka huko walikokuwa wametoka, wanasogea mpaka wanafika hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Wanaingia katika mji wa Yerusalemu. Cha kwanza wanasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Mm. Mm.
Manake mtoto huyu aliyezaliwa kwao alikuwa haitwi mtoto, anaitwa mfalme.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Manake kuna watoto wanaozaliwa sio watoto, ni mashetani.
Unaelewa nachosema? Kuna watoto wanaozaliwa sio watoto, wametengenezewa ugei tangu tumboni mwa mama zao.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayeweza kumsoma mtoto ana uwezo wa kuingia kwenye mji rako shatabaya akamuona mtoto, na hata kama hajamuona kwa sura, hawa walikuwa hajamuona Yesu kwa sura, lakini kuna kitu mtoto anapozaliwa kinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Hicho kitu kikiachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kinakuonesha aliyezaliwa ni nani, aliyezaliwa anafanya nini. This baby was just born. These ones are visitors. Lakini wanapoingia ndani ya mji wanauliza swali la kwanza ya kwamba yuko wapi aliyezaliwa, nani? Mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Manake huyu mtoto aliyezaliwa amezaliwa akiwa na title, amezaliwa akiwa na specific location ya title yake, anaifanyia kazi wapi?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema cha kwanza huyu mtoto ni nani?
Mfalme.
Mfalme. Cha pili mfalme wa nani?
Wa Wayahudi.
Manake mtoto yoyote anapozaliwa anazaliwa na vitu hivi vikubwa. Anazaliwa na title. Bwana Yesu asifiwe. Anazaliwa na location ya kutawala kwenye ile title.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kama hadi leo mtoto wako hujui ni nani, kama hadi leo hujui anaenda kutawala wapi, kuna tatizo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunawawekaga watoto wakfu?
Amen.
Kulinda vile vitu alivyozaliwa navyo. Kuweka wakfu manake nini?
Amen.
Ni kumseta apart mtoto asimamie kusudi la nani? La Mungu.
Na Mungu.
Lipi?
Amen.
Kama ni mfalme, akae kama mfalme.
Amen.
Anatakiwa atawale Wayahudi. Wayahudi wakimuona wajue yule ni nani? Mfalme wao.
Mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanaendelea kusema, walijuaje?
Amen.
Wanasema nini? Kwa maana nini?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Nyota ilionekana wapi?
Mashariki.
Ilionekana wapi?
Mashariki.
Ehe.
Nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi tumekuja kumsujudia. Huyu ni mtoto mdogo, hajui chochote, wazazi wake hawaelewi, lakini kuna watu wanaoitwa mamajusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasoma ramani kwenye ulimwengu wa roho, wachunguzi wa nyota za watu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Wao kazi yao ni hii, kuangalia watoto na kujua wamebeba nini na kulocate walipo.
Amen. Amen.
Sasa wewe mzazi hauelewi kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika wa watoto wanaosimamia watoto na kuna mashetani yanayoua watoto.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa nyota yako kung'aa.
Amen. Amen.
Mwingine hivi ninavyoongea hata uelewi kwamba hiyo nyota ilikuwepo. Una struggle kuuza sambusa kwa sababu hujui wewe uliwekwa kuwa katekista. Una struggle kuuza maharage kwa sababu hujui wewe ni mwinjilisti.
Amen. Amen.
Ulipozaliwa kuna ramani ilionekana. Ulipozaliwa kuna watu walijua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana we ministers naweza nikamwangalia mtoto kwa mfano.
Amen.
Kuna mtoto ambaye anakujaga ibadani, mimi simsahau. Huyo mama ana watoto hawa unaonaga eh?
Watatu. Watatu.
Hao watoto wamepishana hivi. Ta ta ta. Siku moja niliposogea pale nikawa nasikia pastoral perfume. Nikamwambia kuna mtoto wako hapa mmoja ni pastor, nikaweza kumjua ni yupi. Tangu siku ile yule mama pamoja na maelfu ya watu wanaokuja hapa, kila nikimuona, wewe ni shahidi, lazima nimuulize hivi kwenye hawa watatu pastor yuko wapi? Kwa sababu gani? Kila nikisogea naiona ile nyota.
Amen.
Kila nikisogea naiona ile nyota. Kila nikisogea naiona ile nyota.
Amen.
Manake bado nini ipo? Bado haijafanyaje, haijaibiwa.
Amen.
Sasa hawa mamajusi wanasema ya kwamba tuliona nini?
Amen.
Tuliona nyota. Anasema tuliona nyota yake mashariki. Manake kwenye pande nne za dunia kila aina ya nyota huwa inawakia mahali. Mtoto anapozaliwa kwenye anga, nyota yake kwenye ulimwengu wa roho inafanya nini?
Amen. Inawakana.
Inaonekana, inawaka.
Amen.
Kwa hiyo inapowaka, wale wanaojua wanasema mahali fulani kazaliwa pasta, mahali fulani amezaliwa prophet.
Amen. Amen.
Niliwaambia watu baada ya mwezi wa 6 tuna change gear.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvijui kwenye nyumba yenu utavijua.
Amen. Amen.
Ulikuwa hujui vitu kuhusu watoto wako utavijua.
Amen.
Ulikuwa hujui vitu kuhusu wewe mwenyewe utavijua. Sasa anasema nasi tumekuja kufanya nini?
Amen.
Kumsujudia.
Kumsujudia.
Manake mtoto anapozaliwa kitu kinachokuwa kiko ndani yake kinafanya watu wanaanza kubow down kwa yule mtoto tangu akiwa mdogo.
Amen. Amen. Amen.
Ehe, alafu nini kinatokea?
Nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamwambia Herode. Wanapomwambia Herode, neno la Mungu linasema Herode aliposikia alifadhaika.
Herode anafadhaika.
Alafu sio yeye tu aliyefadhaika, mji
Ukafadhaika pamoja naye.
Huyo ni mtoto kazaliwa na siku anafadhaisha mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto analeta taharuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa umuhimu wa kujua mwanao amezaliwa na nini, au watoto wako unaojiandaa kuja kuwazaa watazaliwa na kitu gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa neno la Mungu linasema Herode aliposikia alifadhaika, manake alijua hichi ninachoambiwa ni ukweli, hichi ninachoambiwa ni sahihi, na hichi ninachoambiwa kitanitokea puani, kwa sababu mimi ni mfalme. Ninaambiwa mfalme amfanyeje?
Amezaliwa.
Amezaliwa. Lakini angalia kitu cha ajabu, Melebi. Anasema akakusanya wakuu wa makuhani wote, Bwana Yesu asifiwe, na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao.
Amen.
Habari gani?
Kristo azaliwa wapi?
Nani aliyemwambia aliyezaliwa ni Kristo? Mamajusi hawakusema Kristo. Mamajusi walisema mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamajusi walisema nini?
Mfalme.
Mfalme.
Amen.
Mamajusi wakasema ya kwamba tumepata habari aliyezaliwa, maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Amezaliwa. Nani aliyekwambia aliyezaliwa ni Kristo? Manake kwenye ulimwengu wa roho, mama mjamzito anapokuwa amebeba mimba, kuna watu ambao waga wanapita kwenye lile tumbo ndani ya miezi 9 na wanasekenyua kujua huyu mtoto ni wa aina gani. Na wakishajua, neno la Mungu linasema akakusanya wakuu wa makuhani na akakusanya waandishi, anatafuta nini? Hii habari ilimfadhaisha Herode kwa sababu ilishasikikaga kabla ya kwamba kipindi kinakuja atazaliwa Kristo, kipindi kinakuja atazaliwa Kristo. Mfadhaiko ulimpa ujumbe. Ndio maana unapoota ndoto unaamka ndoto imefanyaje? Imekufadhaisha. Maanake kilichokuwemo ndani ya ile ndoto kina uhalisia. Ndio maana mwili wako umeweza kufadhaika. Unapoota ndoto umeenda kufanya interview umekosa, unaamka umefanya nini? Umefadhaika.
Umefadhaika.
Maanake ule mfadhaiko uwe ni majibu kwako ya kwamba nilichokiota ni halisi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaota umeliwa mtaji wako na panya, unaamka umefadhaika. Ulichokiota ni nini?
Ni halisi.
Ni halisi. Ndio maana nikasema session ya kwanza, narudia, nitaongea kwa habari ya aina za ndoto, maono na mafunuo.
Amen. Amen. Amen.
Vitu hivi nimesema nini?
Vitatu. Ndoto, maono na mafunuo.
Maono na mafunuo, ambayo ukiyaona hayo au ukisikia hivyo, ujue kazi huwezi kupata. Na biashara huwezi kupata.
Amen.
Kwa sababu kwenye ndoto vinyago vinaongea.
Amen.
Kwenye ndoto mizimu inaongea. Kuna aina ya mafunuo yanayopita siku hizi ambayo yatakuzuia wewe kupata kazi na biashara. Sasa ninawaomba wanangu, unajua uko kwenye line ya kazi na uko kwenye line ya biashara, ufike session ya kwanza ili tushughulike, kwa sababu watu wengi ambao Mungu anataka kusema nao ni wale ambao wameshaathirika kwenye hilo eneo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina ya sadaka ulizozitoa wewe ukifikiri zitakupa kazi, zimeua kazi.
Amen. Amen.
Mtumishi anakuambia leta sadaka ninunue ng'ombe nichinje. Hiyo ni matambiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaota umeenda kwenye interview huko chooni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo manake hiyo kazi huwezi kupata, hiyo ni harufu nini mbaya.
Amen.
Haleluya. Ndoto za shule nitazielezea.
Amen.
Unafanya mtihani unashindwa, manake wewe interview hauwezi kufanyaje kupata.
Amen.
Umefungua biashara unaota panya wanacheza barabarani, unaota unaokota mashilingi, unaota maiti. Nitaenda kwenye zile key points.
Amen.
Ukiona hichi au kinachofanana na hichi, kwa mfano kuna purple, lakini kuna shades of purple.
Of purple.
Amen.
Kwa hiyo unapoona hii papo na shades zake, jua hapa kuna janga.
Amen. Amen.
Nasi hatukosi kuzijua hila za mwovu.
He loves. Amen. Amen. Amen.
Tunajuaje hivi vitu? Viko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nilikuwa nakushirikisha nikakwambia Roho Mtakatifu alinishangaza sana juzi nilipokuwa ananieleza kwa habari ya kuongea kuhusu haya mambo ya maono, ufunuo pamoja na nani na ndoto.
Mm.
Akaniambia mfano mmoja.
Mm.
Yusufu alipokuwa amefungwa jela, kulikuwa na wafanyakazi wawili wamefungwa naye, wote wakaota nini?
Mm. Mm. Ndoto na mwingine akafa.
Mmoja alirudi, mwingine akafa.
Mm. Amen.
Manake kuna vitu kwenye zile ndoto nitavielezea ambavyo ukiviona kwenye maono, ukiviona kwenye mafunuo, mtu anasema na wewe.
Mm.
Msimu wowote mpya linaanzaga nini? Neno kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na likitoka neno, hilo neno likichanganywa na damu ya Yesu unatoboa kwenye huo msimu.
Amen.
Sasa nataka uje ili tujifunze kwa nini nimeingiza hicho kitu katikati.
Amen. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema akakusanya wakuu wa makuhani na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Huyu alikuwa anajua kuna kipindi Kristo atafanya nini, atakuja.
Mm. Ataza, yes. Amen. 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 Amen.
Ndio maana anapomuona mamajusi anamwambia mfalme, anasema I only knew one thing, ya kwamba kuna mfalme mwingine atakuja, lakini sikujua kama ni huyu, lakini sikujua kama ni kwenye majira yangu, lakini hizi habari ninazo na ninajua atazaliwa Yerusalemu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana nataka nitafute amezaliwa wapi, kwamba ni ndani ya mji wangu ni kweli.
Amen. Amen.
Sasa wewe ni mtu ambaye unakaa ukiwa haujui ya kwamba watu walikuwa na taarifa zako toka unazaliwa.
Mm.
Watu walikuwa wanajua ukija unakuja kufanya nini.
Amen.
Kabla haujakaa sawa wakakuzima.
Amen.
Mwezi huu yoyote aliyezima nyota yako ataiona iking'aa.
Amen. Mm. Amen.
Yoyote aliyekuwa anakuchunguza, kwa sababu huyo akaingia kwenye kuspy, akaleta detectives, makuhani kwa sababu wanajua jina, waandishi kwa sababu wanajua historia.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho kazi yao ndio hiyo, kufata stori yako, kufata mambo yako, kukufuatilia wewe.
Amen. Amen.
Walisema utazaliwa lini, zaliwa wapi na utafanya nini.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo unaona Herode amepanic.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi unaweza ukashangaa vita inaanza tangu hiyo mimba ilipoingia.
Amen.
Lakini wewe hujui umebeba mfalme, wewe hujui umebeba rais, wewe hujui umebeba nini, na mwingine sio wao, wewe mwenyewe uliyezaliwa tayari.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unajua wazazi wetu wanaweza wakawa walikuwa hawajui cha kufanya, lakini sisi tutajifanyia ambacho wao hawakukifanya.
Mm. Amen.
Kama nilizaliwa wakawa hawajui kwamba walitakiwa wanilinde, walinde kile kitu ambacho kinaitwa nyota inayong'aa kwangu, wakaniacha nikaathirika, mimi nitajitengeneza mwenyewe, mimi nitajisimamia mwenyewe.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Ndio maana ya kumjua Yesu na ndio maana ya kuijua damu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Amen. Mm. Amen. Mm. Azaliwa wapi?
Ehe.
Mm-hmm. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Wakamwambia nini? Manake walitafuta kama alivyotaka.
Mm-hmm.
Ehe.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Manake Bethlehemu ilikuwa na taarifa.
Mm.
Ardhi ya Bethlehemu ilipewa ujumbe.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Bethlehemu kwako atatoka nini?
Mm.
Atatoka mtawala.
Mm. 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 Mm.
Huyu mtawala atawachunga watu wangu nini? Israel.
Israel. Amen.
Kwenye maisha yako kuna maneno yalisemwa, nilishaongea so many times.
Mm.
Unaona yalishaandikwa haya maneno.
Amen.
Bibi wa bibi yako alishapewa ujumbe ya kwamba hapa Dar es Salaam atazaliwa Mzaramo mmoja atakayewatoa watu kule Kimanzichana, atakayewatoa watu kwenye shida zao.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo ardhi ya Dar iko standby, inasubiri mtoto aje.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasubiri fulani azaliwe, kwamba tumeambiwa huyu anazaliwa, akizaliwa uonevu utaondoka, akizaliwa hii shida itafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Itaondoka.
Itaondoka.
Akizaliwa wafanyabiashara waliokuwa kipepo watapigwa, yeye ndio atakayekaa pale juu.
Mm.
Kwa hiyo ardhi na taarifa zako ya kwamba utazaliwa Mara, na ukizaliwa Mara utaenda kukua Mwanza, ukitoka Mwanza utapelekwa Kahama.
Mm. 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 Mm.
Haijalishi ulizaliwa kwenye mazingira gani, as long as Mungu aliruhusu uje.
Amen.
Ana purpose.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Yesu, the Bible says alikosa mahali pa kuzaliwa.
Mm.
Anazaliwa anaenda kuwekwa kwenye holi la kulia nini? Ng'ombe.
Ng'ombe. Mm.
Kikawaida ungesema hapana, this is not a promise of God. Mtoto hawezi akazaliwa akaenda kuwekwa kwenye holi la ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
Tangia anatungwa mimba ana kitu cha kuambia watu akizaliwa.
Mm.
Miezi miwili ana kitu cha kuambia watu.
Mm.
Anazaliwa ana kitu cha kuambia watu ya kwamba nimezaliwa kwenye umaskini, sitakufa nikiwa maskini.
Mm. Mm.
Nimezaliwa nikiwa sina jina, sitakufa nikiwa sina jina.
Mm.
Kuna kitu kwenye generation yangu kitabadilika.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kinabebwa na nini? Nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Walipoiona nyota walikuja kumsaidia.
Mm. Mm.
Walipoiona nyota walikuja kumuona. Kwa nini una struggle?
Mm.
Divine helpers wanakukimbia.
Mm.
Divine helpers ni wa kuwatafuta, kwa sababu kuna kitu juu yako kimezimwa.
Mm.
Nimekuambia neno la Mungu linasema amenipaka mafuta kichwani kwangu.
Mm.
Kwa nini kwenye kichwa? Kwa sababu identity ya mtu inaanzia kichwani.
Amen. Amen.
Shetani akitaka kukulocate na Mungu akitaka kukulocate anaangalia nyota.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana watu tunaona anasema ameibiwa nini?
Amen.
Nyota yake.
Nyota yake. Amen.
Hivi vitu havikuanzia kwa shetani, vilianzia kwa Mungu.
Mm.
Sasa huyu baba anapewa taarifa, anaambiwa kwamba hili jambo sio geni, unachokisema ni kweli, kipo ya kwamba Amoki atazaliwa ni kweli, huyu mtoto amefanyaje?
Mm. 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 Zaliwa.
Amezaliwa.
Amen. Amen.
Shetani anapewa taarifa na kazi yake atakuja kuwa nini?
Mm.
Kuwasaidia wamama, atawasaidia wababa, atasaidia watoto.
Mm. Mm. Mm.
Alivyozaliwa hichi ndicho kilichosemwa. Kwa shetani anaanza kuwa aware mama wa mtoto ukiwa huna taarifa.
Mm. Amen.
Shetani anaanza kuwa aware baba wa mtoto huna taarifa.
Una taarifa. Mm.
Kwa nini tunawaweka wakfu? Ili macho yako yafumbuliwe, ujue mwanangu ametengwa kwa sababu gani.
Amen.
Kuna mtoto mmoja mimi nitokea sana kumpenda for the past few weeks.
Amen. Mm.
Nilikuwa nakwambia namwangalia mamake yule mtoto mpaka katikati ya ibada natamani kumwambia nenda kamlete mwanao nimuone.
Mm. Mm. Mm.
Juzi nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini nampenda sana yule mtoto? Roho Mtakatifu akaniambia huyu ni msichana mdogo, mdonyo, nafikiri kana miezi 6, na ilikuwa ni kasheshe kipindi cha kuzaliwa kwake kama unakumbuka, mpaka maji alifanyeje, aliisha.
Mm. Namkumbuka mama. Mm. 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 Nakumbuka.
Yule mama akaanza kuzimia, ilikuwa ni vurugu.
Mm. Mm.
Mama eti mama, Mungu akaniambia hivi, yule mama hajui mtoto wake ni mke wa nani?
Wa bilionea.
Wa bilionea.
Mm.
Sasa wewe huwezi kutegemea hiyo ni title kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Manake yule mtoto anaanza kutengenezwa sasa hivi. Na kama anatengenezwa na Mungu kuwa mke wa bilionea, manake yule bilionea ni kingdom investor.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anahitaji msaidizi atakayemsaidia.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Sasa unamwangalia mtoto mdogo hata hana meno, lakini Mungu anajua ni nani na anajua atatawalia wapi. Nikamwangalia, unakumbuka nikakubonyeza nikiwa namweka wakfu.
Mm. Nakumbuka mama.
Nikakwambia Mary, Mungu ameniambia kumbe yule mtoto ni mke wa bilionea.
Mm.
Tukashangaa hata yule mama hatukufanya nini?
Hatukumwambia.
Hatukumwambia.
Mm.
Sasa unaona taarifa za Yesu zinawekwa nini? Wazi.
Mm.
Shetani anakujua wewe ni nani, ndio maana anakupiga.
Mm.
Na ndio maana unashangaa katikati ya mapigo yako Mungu bado anakuambia endelea kuomba, usikate tamaa, endelea mbele.
Mm. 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 Amen, amen.
Nikakueleza kesho ni siku ya kuzaa. Kwa sababu gani?
Mm.
Mungu anajua amekuwekea nini, amekuweka wapi.
Mm.
Kosa dogo lilifanyika ukujijua tangia ukiwa mdogo, lakini yupo Mungu anajua kutengeneza mambo.
Amen. Amen.
Yuko Mungu anajua kurekebisha mambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea kusoma mbele kidogo.
Amen. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Manake nyota waga ina muda kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa nini alitaka hakika ya muda? Anataka afananishe unabii alioambiwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyako vinavyofanya ung'ae vimefungwa na muda.
Mm.
Lazima ujue wewe ni muda gani unaoshine.
Amen.
Lazima ujue muda gani wewe ndio unakuwa active zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Amen. Mm.
Manake kuna muda nyota ilikuwa ifanye nini?
Mm.
Haionekani.
Haionekani. Amen.
Manake sasa hivi nyota yako itakapong'aa, shetani atatafuta hakika ya muda.
Mm.
Atagundua ni kuanzia usiku wa leo kuna kitu kimekaa pale juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ehe. Spirit of deception.
Mm.
Show imefanya nini?
Imeanza.
Imeanza.
Mm.
Watu wanakuja wanakuuliza kuhusu mtoto wako, unajimwaga.
Mm. Mm.
Wanakuuliza kuhusu wewe, unajimwaga.
Mm.
How many times do I have to tell you, nyamazia mambo yako mapya?
Mm.
Nyamazia biashara yako mpya.
Amen.
Wewe unamwona ni BFF, kumbe BFF ana roho.
Mm.
BFF ametumwa na Herode.
Mm.
Nenda kaulizie mahusiano yake yana siku ngapi.
Mm.
Nenda kaulizie wanaendeleaje.
Mm.
Nenda kaulizie, alafu sio tu uulize hivi hivi, urudi unipe habari za nini, za huyo mtoto.
Mm. Mm.
Akawaambia ulizeni sana, sio kidogo sana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mimba ilitungwa lini? Uliza sana.
Mm.
Anafanyaga kazi wapi? Uliza sana. Amefanya application ngapi?
Mm.
Uliza sana.
Mm.
Biashara zake zikoje? Uliza. Mapato yake yakoje? Ikiwezekana nenda hadi dukani kwake ukaangalie bidhaa. Ikiwezekana muungishe na kumuungisha, uchunguze.
Mm. Amen.
Oh, ananiuliza sana kwa sababu ananipenda. No, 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 no.
Mm.
Anakuuliza sana kwa sababu kuna Herode yuko nyuma yake.
Amen.
Anakuuliza sana kwa sababu unatakiwa ufe. Anakuuliza sana kwa sababu wewe ni mfalme na nyota yako imefanya nini?
Mm. Mm.
Imeonekana na imeng'aa.
Amen.
Lazima tuizime.
Mm.
Tunaizimaje? Lazima tukujue.
Mm.
Anayefungua mlango wa kupigwa ni mtu mwenyewe.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kuna kitu unaanza na Mungu anakuzuia kukisema, Mungu anakuzuia kukifuatilia, Mungu anakuzuia.
Mm. Mm. Mm.
Mtii Mungu anachokwambia, anakijua kuliko wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa mamajusi wanatumwa waende wakamuone nini?
Amen.
Wamuone mtoto na wamuulizie, ehe, nini kinatokea?
Mm. Mm-hmm.
Anasema ili mimi nami niendeni.
Na kisha kumuona, ili mimi nami niende nimsujudie.
Anaanza kusema uongo, ehe.
Mm. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariam mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto,
Katika nini? Katika nini?
katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Ehe. Anasema baada ya wao kuambiwa na Herode nendeni.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema wakashika njia,
Mm.
na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia.
Mm. Ikawatangulia. Amen.
Ukiwa na kitu juu yako, kile kitu kitawavuta watu.
Amen.
Nakwambia hata kama ulikuwa unapotea unashuka Skanska, nyota itakurudisha, itakwambia umepitiliza kituo, rudi kituo kipya.
Mm.
Nyota itakuelekeza shuka chini.
Mm.
Ngoja niwape watu ushuhuda mmoja.
Mm.
Siku moja sisi tulikuwa tunataka kwenda kwenye ofisi ya mtu fulani.
Mm. Mm.
Unakumbuka Melebi?
Nakumbuka, nakumbuka.
Tulipokuwa tukienda kwenye ofisi ya mtu fulani, tukamuomba mtu ambaye ni kiongozi kwenye ofisi atuelekeze.
Mm. Mm.
Lakini yeye alikuwa hataki sisi tufanye nini?
Twende.
Twende.
Mm.
Sisi tukiwa tumemaliza ibada siku hiyo, Roho Mtakatifu akatuambia hivi, hawa watu kesho hawatawaelekeza kwenda kwenye ofisi.
Mm. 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 Mm.
Nendeni, fateni maelekezo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Fateni nini?
Maelekezo yangu.
Maelekezo yangu, nikawaoneshe ofisi ilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Cha kwanza Roho Mtakatifu akaanza kusema na sisi, ondokeni, nendeni mpaka Moroko.
Mm. Mm.
Mkifika Moroko akatuambia, mnaona hapa, hapa ndio ilikuwa ofisi ya nini ya zamani, lakini wamehama na wenzenu wangewaelekeza mje nini, mje hapa ili tukosee muda.
Mm. Ya zamani. Mm. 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 Mm.
Unakumbuka tukasema tutafanyaje?
Mm.
Tukaanza kunena kwa lugha. Mungu akatuinulia mtu divine helper, kama una nyota juu.
Mm. Amen. Mm. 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 Mm.
Unanielewa? Yule mtu akasema wamehamia sehemu fulani, mkifika mpaka kwenye hiyo sehemu mtapaona.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanza kwenda njiani tukapotea, kama unakumbuka.
Mm.
Badala ya kwenda kona ya pili tukataka kupita kona ya kwanza.
Nakumbuka. Tukaenda Mm.
Roho Mtakatifu akawa anatuambia sio hiyo. Nini kilichokuwa kinaongoza mbele yetu?
Mm.
Nyota.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ile nyota ilituongoza tukafika mpaka pale, tukaona mpaka geti, tukaona mpaka rangi ya nyumba, tukaondoka.
Amen. Mm. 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 Mm.
Kesho yake umefika muda wa sisi kwenda kwenye ile ofisi, tunayempigia simu atuelekeze apokee.
Mm. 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 Mm.
Alipogundua imebakia dakika 5 ule bosi aondoke, ndo anatupigia simu.
Ndo akatupigia simu. Anasema haya, sasa nimechelewa, naye anaondoka. Tukamwambia sisi tuko hapa chini nje ofisini.
Tuko chini nje. Mpo wapi? Tuko ofisini nje.
Mm.
Sijaelewa.
Mm.
Mlikuwa mnapajua? Tukamwambia hapana.
Hapana. Mm.
Roho Mtakatifu alituambia leo utachelewa, alituelekeza jana.
Mm. Mm.
Tulipata tunachokitaka, sio kwa sababu tu ya kujua roho, nyota.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema hivi, ile nyota ikaenda ikasimama juu ya, juu ya.
Mm. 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 Mm.
Nimekwambia nyota inakaa juu ya kichwa cha mtu.
Amen.
Nyota ambayo inamuongoza divine helper kukufata.
Mm.
Nimekupaka mafuta hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anasema ile nyota ikakaa juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Mm.
Manake kama ni nyumba ilikaa juu ya nyumba, kama ni holi la ng'ombe ilikaa juu ya holi la ng'ombe, kama ni kanisa ilikaa juu ya kanisa.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kabisa hapa ndipo mtoto nini alipo.
Amen.
Unajuaje ya kwamba nyota yako imeng'aa? Wanaokuja kukusalimia wanafurahi sana, wanaokusaidia hawasononeki moyoni.
Mm. Amen. Mm.
Ngoja soma kinachofuata.
Amen.
Nao walipoiona ile nyota,
Mm. Nao nao mstari wa ngapi mama?
nao walipoiona ile nyota, ile nyota.
Nao walipoiona mm-hmm.
Ehe.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Cha kwanza ninaongelea divine helper hawa ni wale divine helper ambao hawana manyanyaso, ambao watakapoiona neema ulionayo watakupa mkono wa nini?
Mm. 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 Washirika.
Washirika.
Mm. Mm.
Wanaiona nyota wanafurahi. Watu waga wanakuja hapa wanasema, jamani, tunasikia upendo ndani ya moyo, tunasikia pumziko, tunasikia changamko, tunasikia kupendelewa na Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Yaani mtu anaingia anaona ameshajibiwa hata kabla mtumishi hajasimama.
Amen.
Anaona kabisa vitu vyangu vimeenda. Nini kinachotokea? Nyota ya hilo eneo imeng'aa.
Amen. Amen.
Wateja wanakuja dukani kwako wanasikia raha.
Amen.
Umepiga tu picha huko China, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Watu wameshatoa oda, yani mzigo umeisha kabla hujatoa da.
Amen.
Juzi hapa mimi nilikuwa naongea utani wa madirisha.
Mm.
Unakumbuka Melody?
Nakumbuka mama.
Tena nikawaambia watu, jamani, mimi simaanishi nataka mtoe hela za madirisha.
Mm. Mm. Mm.
Nilirudia kwa sababu hata mahesabu hatujafanya nini?
Mm. Hatujapiga.
Hatujapiga.
Mm.
Natoa mfano, Mungu akikwambia utoe sadaka ukakimbia nayo, nikawa naelezea mfano.
Mm.
Naomba unielezee watu wangapi wameshatoa hela za madirisha.
Yaani watu wanatuma hela yangu ya madirisha mama, hela yangu namaliza, hilo ndo deni mama, nimeanza kidogo kidogo.
Mungu ameniambia laki, milioni, kitu ambacho hakipo.
Mm. Mm. Mm.
Ukiuliza kwenye priority zetu sasa hivi kuna vitu vingine bado tuna prioritize, lakini wao nini kinatokea?
Mm. Mm.
Nyota inaelekea uhitaji.
Amen.
Roho Mtakatifu anawaambia ni kweli, lakini kuna kipindi madirisha watafanya nini?
Mm. Mm. Wataiweka amen.
Wataweka. Peleka hela yangu, peleka hela yangu.
Mm.
Hiyo ni ndio tabia nini ya nyota.
Mm.
Na anayetoa anatoa kwa moyo wa kufanya nini?
Amen.
Wa kupenda.
Wakupenda.
Neno la Mungu linasema wakafurahi furaha kubwa mno.
Amen. Mm.
Watu wakikuona wewe wanajisikiaje?
Wanajisikia raha, furaha.
Unanielewa?
Mm.
Wakikuona, ukiona wanakuona wanaona zigo limekuja, kuna tatizo.
Mm. Mm.
Ukiona wanakupa kitu chako they are not cheerful, kuna tatizo.
Mm.
Nyota yako juu imezima.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema wakaingia nyumbani. Hapa hata nyumbani walikuwa hawajafanyaje?
Well, mm.
Yaani wameona nyota pa imesimama juu pale.
Mm. Mm.
Anasema wakaingia nini?
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Ehe. Cha kwanza wanampa heshima yake.
Mm.
Usihangaike kutafuta heshima kwa watu.
Mm.
Nyota yako itakapong'aa watakupa heshima wenyewe.
Mm.
Ndio maana huwa nawaambia watu, acha kulazimisha ndugu.
Amen. Mm. Mm.
Ndugu kama hakutaki mwache.
Mm.
Matokeo yatamfanya arudi.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Zamani kwa mfano kipindi kile cha hayati Mheshimiwa Magufuli, ukishaona tu huyu anaitwa labda Amoki Magufuli, unawaza nini?
Mm.
Yule baba yake, yule mjomba wake, nisicheze naye.
Mm. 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 Mm.
Asije akanifunga. Ukute Magufuli kaka.
Mm.
Kumbe mimi Magufuli ni jina la ukoo tu.
Mm. Mm.
Sisi wenyewe tuna umaskini wetu tumekaa nao, hatuna lolote tunalolijua wala tusogei mahali nini popote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya kulibeba jina ambalo kuna mtu mwenye nyota na lile jina, ile nyota inaangaza kwa kila mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa nini nimekwambia hivyo?
Amen.
Anakwambia wakaanguka wakamsujudia. Manake nyota yako iking'aa, matusi hayatakuwa sehemu ya wewe.
Mm.
Kwanza watu utaogopa kukutukana.
Mm. Mm.
Unatukanika mno kwa sababu nyota imezima.
Amen.
Unatukanika mno kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Kuna moments in our lives tunajua kabisa heshima haikuwepo kwa sababu mafuta pia yalikuwa hakuna, nyota ilikuwa hakuna, kibali kilikuwa hakuna, kukubalika kulikuwa hakuna.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu unaanza kuviona vipo.
Mm. Mm.
Watu wakija kwenye ibada hawakujii wewe, wanaijia nini?
Amen. Mm.
Nyota.
Nyota. Amen.
Kwa sababu gani? Wanajua pale tutapata nini? Msaada.
Mm.
Anasema cha kwanza wakafanyeje?
Wakaanguka wakamsujudia.
Alafu
Nao walipokwisha
kufungua hazina zao.
kufungua hazina zao, wakamtolea tunu.
Manake hao watu walipoiona nyota wakabeba vitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Manake ukiwa na nyota hutakuwa ombaomba.
Mm, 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 mm,
Ukiwa na nyota hutalazimisha watu wakupe, wanafunguaga wenyewe.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakumbuka Melebi yule kaka ambavyo ulikuwa unamuomba hela, anasema
Amen.
Yaani mama ushaanza maneno yako leo, maneno ya wakaka hapa.
Hapana, natoa mfano. Akasemaje?
Mm.
Nakupa kesho baby, kesho kutwa mtondogoo baby.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana yule alikuwa hajui kutoa hata shilingi 5.
Mhm.
Hatusemi kila mtu atoe, lakini kuna vile vitu ambavyo ni basic ambavyo unajua huyu ni mwanamke wangu.
Mm. Mm.
Unanielewa? Wewe unataka unione mimi nang'aa, mbona hela catfish unipi?
Amen. Mm. Mm.
Unanielewa? Wewe unataka unione eh?
Kakope baby. Kakope baby.
Nitakupa mwisho wa mwezi baby. Jamani, maneno kibao.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona unapigwa mno kalenda, usimlalamikie anayekupiga kalenda. Ndio maana last time niliwaambia, kwa nini unamwambia Beni akupe hela?
Mm.
Beni anakataa.
Mm.
Unabishana na Beni mwilini?
Mm.
Yule sio Beni anayekataa, kuna kitu hajaona kwako.
Mm. Mm.
Invoke hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una nyota, unastahili kupewa.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho watu lazima waelewe.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa na nyota alafu una upinzani, lazima ujue.
Mm.
Na inawezekana ukawa huna nyota kabisa.
Mm. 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 Amen.
Watu ambao hapati yani hata shilingi 100, mama, hiyo sio upinzani.
Mm. Mm.
Mama, we nyota kabisa huna.
Mm. Amen.
Yani una struggle, unaweza ukakaa siku 4 hamna muujiza, haiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Mbele wewe ni shida hapa kote, haiwezi kupita siku hatuna hata 10,000.
Mm. Amen. Tunamshukuru Mungu.
Haupati hata 20,000. Hamna mtu akukukumbuka, hamna mtu akukupa.
Amen. Mm.
Ni tatizo.
Mm.
Hata kama uko kwenye mahusiano mume wako akulee, hilo ni tatizo kubwa mno.
Mm. Mm. Amen.
Uko kwenye mahusiano hamna kitu kinacho move, kila kitu unafanya mwenyewe.
Mm. Mm.
Unaona, mara baby nioe, nipe mahari.
Mm. Ka.
Unaelewa?
Eh.
Baby nioe hivi.
Mm.
Mimi naona muda bado. Yaani struggle zako ni basic, ni nyingi.
Mm.
Kuna tatizo kwenye nyota yako. Na ibada hii ya kwanza tutashughulikia hilo nini?
Amen. Mm.
Hilo jambo.
Tatizo. Amen.
Hilo ni tatizo, wala sitaki kukutia moyo.
Mm. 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 Amen.
Umemwona Mariamu akiomba daipa kwa mtu?
Mm.
Ulimwona anaomba kwamba naomba niletee daipa?
Hapana. Hapana.
Alifanyiwa baby shower.
Hapana.
Hatusemi baby shower ni mbaya, lakini baby shower ziwe added.
Mm. Mm.
Lakini unaona Mungu anajua basics, okay?
Mm.
Ukiona nyota, beba, fungua tunu, mwaga vitu.
Mm. Amen.
Haleluya. Mimi nimemwomba nani dirisha?
Amen. Mm.
Mimi nilimuomba nani hela ya viti? Mimi nilisema mara hii tuna vitu zaidi ya 3,000 pale.
Moja. Amen. Amen.
Wewe ni shahidi.
Mm.
Vitu mimi naombaga gold mtu wanaleta.
Hapana mama. Amen.
Sasa wewe kama upewi, nyota yako ina tatizo.
Mm.
Na ndio maana umeona sasa hivi zimeanza shuhuda za mama naletewa nini vitu.
Vitu.
Huu mwezi tutapewa vitu sana na watu wanaotusaidia. Tutapewa pesa, tutapewa nini.
Amen. Amen.
Yaani ndio maana mimi namshukuru Mungu kweli kwa ajili ya huyu kijana mpya mdogo wangu.
Amen. Chinjana gani? Mama umeanza leo, sitaki kabisa kumwongelea mtu. Sitaki.
Sijasema tunamuongelea.
Mm-hmm.
Tunaona responsibility jamani, tuwe wa kweli.
Amen. Tunamshukuru Mungu.
Unaelewa? Tuwe nini?
Wa kweli.
Tuwe wa kweli. Una struggle mpaka mwenyewe mtu anakuambia njoo kwenye kideti, nauli huna.
Amen mama. Mm. Mm.
Kumuomba hata nauli na wewe unafanya nini?
Unashindwa.
Unashindwa.
Amen.
Sasa hayo ni mahusiano gani?
Amen. Ndo anatafuta baby.
Ni muongo, kwa sababu ukiona picha zake
Mm. Ana mahela, anakula mwenyewe tu, alikuwa mchoyo mama.
unaelewa alikuwa mchoyo.
Alikuwa na mahela mengi tu.
Alikuwa mchoyo, lakini saa nyingine nyota yako haijafanya haijang'aa.
Mm.
Kuna neno mimi huwa nakwambia, ukiona wewe hujapewa, kapewa mwenzio.
Kuna mwingine.
Sina kwambiaga hapa kila siku, usilalamike watu hawakupi hela, wewe ndio upewi, mwenzako kafanya nini?
Kabisa mama. Mm. Mm.
Kapewa.
Kapewa. Mm.
Ndio maana hata mimi naangaliaga trend, okay, so ukiona watoto wakuletei wewe kitu, wanapeleka sehemu, lakini sio kweli kwamba wapeleki.
Mm. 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 Mm.
Kuna mawili, hawajakupa mioyo yao au nyota yako imezima.
Mm. Mm.
Sasa unajuaje kwamba nyota yako haijazima?
Amen.
Kwa sababu kuna wanaofanyaje?
Wanao.
Wanaoleta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa tangu wafike Mariamu na mtoto na Yusufu, hatuambiwi majirani walipeleka, lakini nyota ilipong'aa mahali, Bwana Yesu asifiwe, nyota ilipoonekana mahali, unaona vitu vinafanyaje?
Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Vinapelekwa. Halafu anasema wakafungua hazina zao, wakamtolea tunu.
Amen. Mm. Mm.
Tunu manake ni vitu vya nini?
Mm.
Vya thamani. Vitu gani walileta?
Mm.
Dhahabu.
Mm.
Class.
Mm.
Thamani.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe umewahi kupewa nini na nani cha thamani?
Mm. Mm.
Nani kawahi kukufungulia tunu yake?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukatazama hicho kitu, huyu ni mtoto mdogo, unampa mtoto mdogo gold ya nini?
Mm. Mm.
Lakini hii ni kuonesha value ya nyota walioiona. Kumbuka alimuona mfalme.
Amen.
Manake wewe kama nyota yako imefunikwa na kinyesi, utaletewa vitu vya ajabu sana.
Mm. Mm. Mm.
Hadi nguo wanaokuletea zimechanika.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi mahusiano unatoka na teja.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi kazi unapewa kazi ya mdomo, mkataba hadi leo unapandishwa cheo kwa mdomo, mpaka leo cheo hakipandi.
Mm. Mm. Mm.
Nyota yako pale juu ina shida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kwa sababu watu wanaona pale juu ndo wanakuja kwako. Wanaona pale juu ndo wanakuja kwako.
Amen.
Mafuta yanakaa kichwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema cha pili akamletea uvumba na nini na manemane.
Na manemane.
Vitu vyote hivi vina maana, nitavielezea kwenye huu mwezi mzima. Alafu baada ya pale, divine helpers wa mwezi huu hawatakuwa masnitch.
Amen.
Oh, ho, ho.
Amen.
Hawatakusnitch.
Amen.
Sio wale ambaye amekusaidia leo kesho amekutangaza. Amekusaidia leo kesho kapost kwenye social media. Amekusaidia leo kesho kikuta, hey, Mele, hii gauni ndio ile nilokununulia. Hey, Mele, hii ndio hichi nilichokupa. Anasemaje mstari wa mwisho nao akiisha?
Nao akiisha kuonywa na Mungu katika ndoto asimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Fikiria, Mungu anamleta mtu kwako. Anamwambia mpelekea Mocky hii milioni 200. Akija akiniletea usiku analala anaonywa. Nini Mungu anamuonesha huyu divine helper? Huyu mtu uliyekuja kumletea hivi vitu ni wa thamani kuliko wewe. Japo unajiona unacho sasa hivi, lakini ninakompeleka huyu ni mbali. Ole wako ufunue mdomo. Ole wako ukaseme kuhusu Amoke.
Amen. Amen.
Ole wako ukamtukane tena.
Amen.
Ole wako urudi kwa yule mganga upeleke taarifa.
Amen.
Coordination kati ya nyota na divine helper inazaa kutokusnichiwa.
Amen. Amen.
Inazaa kutokunyanyasika.
Amen.
Inazaa kutokuuzwa. Hawakwenda kumuuza kwa sababu wangeenda kusema the exact location. Unaona baada ya pale Herode anapandwa na hasira. Nitaelezea hicho kitu, mtu mwenye nyota akiingia mjini mauti lazima ije kwa spidi. Huwezi ukaniambia mimi Yesu ameingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni mdogo, kana miaka chini ya miaka 2. The Bible says watoto wa kiume wanauawa. Halafu unaenda kumwambia mzazi ya kwamba huyu anayeuliwa ni Mwokozi. Mwokozi gani anakuja na kisu? Mwokozi gani anakuja na kuchinja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ikiwa juu lazima mmoja aondoke, lazima mwingine abaki, lazima damu imwagike. Hakuna nyota ya mtu inayong'aa na chini damu hazimwagwi. Ndio maana mganga ambaye ni mganga anajua anachokifanya. Ni mganga ambaye atakwambia leta mamako nije nimuue, leta mjombako nije nimuue, nenda kachinje. Mganga anayekwambia njoo na kuku hayuko serious. Manto yake ni ndogo, kwa sababu watu wote wanajua kinachosababisha mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho ni damu, tena damu yenye thamani. Ndio maana waliuawa watoto wengi kufidia damu ya Yesu, kufidia maisha ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni uhai. Nitaeleza watu kwenye nyumba kwa nyumba, unapoiona damu inakuja nyumbani kwako, uhai wa ile damu unakuja nyumbani kwako. Mganga anaposema mtoe mama yako, kwa nini unafanikiwa? Kwa sababu damu ya mama ndio iliyomwagwa. Mama ana karakta gani? Ile damu iliyomwagika inaelezea karakta za mama. Mama mchangamshaji, mama alikuwa na uwezo wa kuzaa, mama ana tumbo la uzazi. Kwa hiyo unapomwaga damu ya mzazi kwenye biashara, kwa nini wanatoboa? Maisha ya mama yanaingizwa kwenye ulimwengu wa roho, yanatengeneza kitu cha kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kipi mpenzi? Ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Roho yako imefanikiwa kumwaga damu, hakuna lililoanza pasipo damu. Kwa hiyo damu ya mama yako, it will work favor for you kama umeenda kwa waganga, kwa sababu hawaichukui damu, character iliyobebwa juu ya nini? Ya damu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ndio maana unaelewa Mungu kwa nini alisema Yesu aje amwage nini?
Damu.
Iwe juu ya kila damu. Iwe juu ya damu ya mzazi, iwe juu ya damu ya kuku, iwe juu ya damu ya mbuzi, iwe juu ya damu ya kila mtu.
Amen.
Mtu yoyote unayemuona ana nguvu, mtu yoyote unayemuona ana pesa, mtu yoyote unayemuona amefanikiwa, anaijua michezo ya damu, anaijua michezo ya nyota, anaijua michezo ya kitu gani kinatakiwa kuzaliwa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuambia kwa habari ya kwamba nyota yako ikae pale juu, baada ya nyota kuonekana na wewe kuletewa adhabu, kinachofuata kuchinjana chinjana. Ndio maana ibada ya kwanza ni wafanyakazi. Nyota yako ikae sawa, uzae unachokizaa, kwa sababu soon after you have given birth mtoto anatafutwa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anapotafutwa, hiyo inakuonesha thamani ya ulichokizaa. Ile biashara italeta havoc. Ndio maana hatutachelewa. Nilikueleza kwetu sisi ni Mungu ambaye anapanga kitu kimoja baada ya kingine. Baada ya Ebeneza inakuja ibada ya nyumba kwa nyumba. Tunapita kwenye nyumba kwa nyumba. Na safari hii nitakueleza baada ya kupiga misingi tunaingia kwenye kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaiona kazi ya damu ya Yesu. Baada ya Yesu kuzaliwa, unaiona kazi ya damu pale. Alisema kila mtoto wa kiume aliyezaliwa achinjwe. Manake baada ya wewe kupata hii kazi ambayo utaipata, litatoka tangazo. Watu wote walioingia kazini kuanzia mwezi huu wa 5 mpaka mwezi wa 6 mwishoni wanatakiwa wafukuzwe kazi. Target sio watu, target ni wewe.
Amen.
Target ni nani? Ni wewe.
Ni wewe. Amen.
Kwa lazima tujue namna kukukimbiza.
Mm.
Ndio maana unaona Yusufu anatokewa na malaika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi huu utakuwa pia ni mwezi wa malaika.
Amen.
Anaambiwa wewe mama na mtoto fanyeni nini?
Mwende.
Muondoke.
Mm.
Kwa sababu anataka kumuua nani?
Mm. Mtoto.
Mtoto.
Amen. Amen.
Chochote kilichojaa ukombozi kinapigwa na mauti kwanza.
Mm.
Nimeelezea hili neno so many times.
Mm.
Nini ambacho nataka kusema na watu? Huu ni usiku wa kubadilisha matokeo.
Mm.
Ni kitu gani ambacho ulizaliwa nacho kikaibiwa?
Mm.
Ni kitu gani ulichonacho kimezimwa?
Mm.
Nimekueleza jana, utajuaje muda wako umefika? Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako unasikia uchungu.
Amen.
Kuna mtu alituma email akasema, mama, mimi nina uhakika hii kazi ni yangu. Sielewi kwa nini mpaka sasa hivi sijapokea email kwamba kazi ni yangu.
Mm.
Lakini akashiriki ibada, baada ya ibada akazaa ile kazi. The next 2 days ananitumia message.
Mm.
Ananiambia, mama, ile kazi niliyokuwa naitafuta nimefanya nini? Nimeipata. Nini kinachotokea?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotokea ni kwa sababu mwanzo nyota ilikuwa imezimwa, lakini baada ya maombi nyota ikasimama na kazi akafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Akaipata.
Mm.
Usiku wa leo, wapi ulipozimwa?
Amen.
Wewe watu waga wanakupa vitu kwa staili gani? Hadi udange.
Mm.
Na ukishadanga wanakusnitch.
Mm.
Na ukishadanga wanakutishia.
Mm.
Na ukishadanga wanakuambia na utajuta kwa nini ulikula nini hela yetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako umewasekiwa kiasi gani?
Mm.
Ndio maana mtu anashangaa kila akimaliza ibada ya wanawake, Roho Mtakatifu ndo anaanza kumwambia kwa habari ya watoto wake.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ndo anaanza kumwambia hichi ulichokifanya sio sawa, au anaanza kumwambia mtoto wako ana shida 1 2 3 4 5. Kwa nini asemi kabla? Kwa sababu tuna tabia ya kunyunyiza damu ya Yesu inayofunua siri.
Mm.
Usiku wa leo ni usiku wa matokeo yako kubadilishwa.
Mm. Amen.
Tunapojiandaa kuingia kwenye ibada ya Ebeneza, tunapojiandaa kuingia kwenye ibada ya kumwambia Mungu tunaomba tukuone wewe.
Mm. Mm.
Mwezi huu na Jumapili hii tunataka tukuone wewe.
Mm.
Vitu vyote nimekuambia viko karibu na kufanya nini? Na kuzaliwa.
Amen. Amen.
Hiyo kazi ulioisubiri, promotion ulioisubiri, viko mlangoni. Jumapili hapa kutakuwa na drama, maana kila mtu atakuwa analia kwenye kona yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Swala la nyota yako kama ilikuwa imezimwa ndio maana ung'ai kazini, itakaa sawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nini kinachozuia uchungu wako usiwe visible?
Amen. Mm.
Kinaondolewa.
Amen.
Nini kinazuia wewe usizae? Kinaondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia watu wanakutendaje.
Mm.
Angalia wanakupendaje. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Angalia wakikupa vitu wanakupa vitu vya aina gani. Kuna watu wana tabia kuwapa watu mabaki. Neno la Mungu linasema mwana mpotevu akaitazama ile show, akasema siwezi kuendelea kukaa huku kwa sababu nyota yangu sio ya staili hii.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni mtu ambaye nyota yangu inang'aa.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye nikiingia mjini mji unasimama.
Amen.
Hichi kitu sijakitoa kwangu, kiko hadi kwetu.
Amen.
Baba yangu alikuwa star kule nilikotoka.
Amen.
Mimi ni wa kukaa nile na nguruwe? No.
Mm.
Siwezi. Akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu.
Mm.
Manake aliamua kurudi kusimama kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Akatoka kwenye utumwa akaingia kwenye wana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu anaondoka anarudi.
Amen.
Neno la Mungu linasema alipokaribia baba yake anamuona, anapomuona cha kwanza anaagiza apewe vitu.
Mm. Mm.
Manake pamoja na dhiki aliyokuwa nayo, pamoja na kukosea alikokuwa nako, alipo realize kuna tatizo, akafanya toba.
Mm.
Toba is change of mindset.
Amen.
Alipofanya toba na akasema anarudi, msaidizi wake ambaye ni baba yake anamkuta getini, anasema toeni joo, anasema chinjeni ndama, anasema fanyeni hichi.
Mm. Amen. Mm.
Issue sio dhambi uliofanya, issue ni kwamba nyota yako inang'aa baada ya dhambi.
Mm. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona namna ambavyo life is not supposed to be a struggle.
Mm.
Lakini tuna struggle kwa sababu kuna vitu hatufanyi nini? Hatujui. Ndio inaleta maana lile neno ambalo Mungu anasema kwenye Biblia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Mwambie Mungu, nyota yangu na iwake.
Amen.
Nyota yangu na ing'ae. Kwenye huu mwezi wa wasaidizi, nyota yangu na ing'ae.
Amen.
Asiwepo atakayeshindwa kunisaidia.
Amen.
Nipewe vitu. Nani alikwambia dhahabu lazima ununue?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia gari lazima ustruggle ununue?
Amen. Mm.
Hiyo ni injili ya watafutaji, lakini kuna mysteries kwenye ulimwengu wa roho na wanaweza kukusaidia wakakupa hivyo vitu. Ndio maana mtu mwingine hafanyi interview anapata kazi. Nini kinatokea?
Mm.
Divine helpers.
Amen. Amen.
Wale ambao wanaletwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo nataka twende tukaombe.
Mm.
Kwanza tuombe na wale watu ambao Ndani yao kuna dhiki, kuna aibu, kuna matukano.
Mm.
Wanaona wamefika nini mwisho.
Mwisho.
Bebi, umekaribia kuzaa.
Amen.
Na usikose ibada ya Jumapili.
Mm.
Ninakijua ninachokwambia. You need a little push ili huyo mtoto atoke.
Mm. Mm.
Na akitoka utafurahia matunda yake.
Amen. Amen.
Unajua hamna mtu anayezaa anapewa mtoto baada ya wiki. Ukizaa unapewa mtoto wako pale pale.
Mm. Mm.
Labda watakupa procedure kwamba ngoja tumfute kidogo, tumvalishe nguo kidogo.
Mm.
Manake ni nini? Tunapozaa hizi kazi na biashara Jumapili, tunapozaa hizo promotion Jumapili, hautakaa muda mrefu kabla hujakiona hicho kitu kwenye ulimwengu wa mwili.
Mm. Mm.
Hamna mtu aliyezaa akacheleweshewa mwanae.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na aliyecheleweshewa mwanae alipelekwa kwenye special care, atapandishwa juu aambiwe huyu ni nani?
Amen.
Mtoto wako, mnyonyeshe mwanao.
Mm. Mm.
Kwa maana yake ni nini? Watu wote watakaofika kwenye ibada, sio tu kwamba tutaing'arisha nyota ambayo ilikuwa imezima, Bwana Yesu asifiwe, lakini pia utazaa kile kitu kwa sababu kipo nini?
Mm.
Karibu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nimekueleza kuhusu session ya kwanza, nitaongea zaidi baada ya maombi.
Amen.
Nataka tuende tukamwambie Mungu, yoyote ambaye anatakiwa kuzaa azae Jumapili.
Mm.
Yoyote ambaye anatakiwa kufika afike bila kukosa.
Amen.
Hii madhabahu ya Ebeneza ni madhabahu inayowasaidia wafanyakazi na wafanyabiashara.
Amen. Mm. Mm.
Wengine wameona tumeposta wamepata kazi.
Amen.
Wengine wameona tumeposta wamepata kazi tatu.
Amen.
Mtu mmoja kazi tatu.
Mm. Amen.
Mungu anashindwa kukupa wewe kazi moja?
Hapana.
Hashindwi.
Amen.
Wengine ni mitaji yao au ni nini?
Mm.
Jitafakari.
Mm. Mm.
Sitaki mauongo uongo.
Mm.
Sitaki unafiki unafiki. Nilivyoongea kidogo kuhusu nyota, unayo?
Mm. Amen. Amen.
Unayo?
Mm.
Wenzako wote wanapangiwa safari. Zamu yako safari ikifika ukipata umeenda Morogoro.
Mm. Mm.
Wenzako wameenda Uturuki, wenzako wameenda Marekani, wewe unaenda Morogoro.
Mm. Mm.
Mama, hiyo sio nyota, hilo ni jiwe kichwani kwako.
Amen.
Yaani wewe ni kama mnara juu umewekewa tanki.
Mm.
Kwa sababu unajua when your star is shining, when favor is shining, hatutafuti.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna mtu aliniambia wanakukimbilia, unakumbuka, kwa sababu unafanya ibada mara hii.
Amen. Mara moja.
Nikamwambia nitakuonesha show wewe.
Mm.
Watu hawanifati mimi, wanamfuata Kristo ndani yangu.
Mm.
Na ile nyota wanaoiona inafanya nini?
Amen.
Inang'aa.
Nang'aa. Amen.
Wakaniambia tena hawatakuja huko, ni mbali. Sisi wenyewe tulioko karibu hatufati.
Mm.
Watu hawaji.
Wanakuja tunamshukuru Mungu.
Watu hawafunguliwi.
Wanafunguliwa tunamshukuru Mungu sana.
Watu hawabarikiwi.
Wanabarikiwa tunamshukuru Mungu.
Sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu alikiweka juu na hakuna aliyekuja ambaye aondoki bila hicho kitu.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Ukisoma shuhuda za watu ndio unaelewa ya kwamba Mungu anafanya kazi kwenye maisha nini ya watu.
Mm. Mm. Ya watu.
Na ninarudia tena, huu ni mwezi wa 5.
Mm. Amen.
Tunamaliza mwezi wa ngapi? Wa 6.
Wa sita. Mm.
Kama unafikiri ulimuona Yesu, the latter glory shall be greater.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawaeleza watu kwa uchache sana vitu ambavyo Roho Mtakatifu alisema na sisi, nafikiri unaelewa kwenye mkesha.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Hey, vitu ambavyo alisema na sisi ibada ya mwezi wa 6 mzima. Kwa sababu tuko mwezi wa 5, hatujaanza hata wiki ya kwanza.
Mm.
Roho Mtakatifu amesema mwezi wa 6 ni mwezi wa kupokea nini?
Mm. Mm.
Majibu.
Amen. Amen. Amen.
Hatuna shughuli nyingine.
Mm.
Kazi yetu ni kupokea. Kazi yetu ni kupokea.
Mm.
Kazi yetu ni kupokea.
Amen. Amen.
Watapigana wauane, walete majibu kwetu.
Amen.
Wataenda wanyang'anyane, walete majibu kwetu. Umeshawahi kuona wezi wanakimbizwa, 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 alafu wakifika njiani anaona mizigo imekuwa mingi.
Amen. Mm.
Kwa hiyo wanaimwaga mizigo nyumbani kwako, wanaendelea na safari na watu wanaendelea kuwafukuza.
Mm. Wafu wanakimbia. Amen.
Wewe unaamka asubuhi unakuta mizigo yote iko mliokuwa unahitaji mlangoni.
Amen.
Nakwambia Mungu atasababisha taharuki kwenye kambi ya adui ili wewe upate faida.
Amen. Amen.
Ataleta taharuki kwenye kambi ya adui ili wewe upate faida.
Mm.
Na wale watu wote, kuna kitu nitakielezea kwenye huu mwezi, nimekata hili somo.
Amen. Mm. Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanaitwaga wawindaji. Hao wawindaji kazi yao ni kuwinda nyota za watu.
Mm. Mm. Mm.
Halafu kazi yao ni kukaa. Ngoja nikwambie kitu very shocking.
Mm.
Kazi yao wenyewe huwa ni kukaa, kazi yao waga hawafanyi chochote.
Mm.
Wana kazi hii kufuatilia nani anayeng'aa wakamzime. Let me give you an example.
Mm.
The Bible talks about Esau na Yakobo.
Mm.
Neno la Mungu linasema Esau alikuwa mwindaji, anaenda kuwinda every single day.
Mm. Mm. Day.
Alikuwa anahangaika, anahangaika.
Mm. Eh.
Neno la Mungu linasema Yakobo alikuwa mtulivu tena anayekaa hemani.
Mm.
He was a very quiet guy.
Mm.
A very smooth guy.
Amen.
Anakaa wapi? Nyumbani. Anashinda na nani?
Na mama.
Na mama. Anakaa hemani kwao. Huyu mwingine alikuwa na bidii ya kazi, huyu mwingine alikuwa anaenda kuwinda, huyu mwingine alikuwa anafanya vitu, lakini aliyeishia kuondoka na baraka alikuwa ni nani?
Amen.
Yakobo. Kwa sababu gani? Yakobo alikuwa anausoma mchezo every single day, anasubiria timing. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho anangoja timing yako, upate tu kazi uanze kula mshahara, upate tu kazi uanze kutumia vitu ulivyo navyo, upate tu kazi. Wao ndo wanataka hicho. Yaani hawafanyi shughuli yoyote, hawafanyi kitu chochote. Sitasahau siku moja nilikuwa nimealikwa kwenda kwenye mkutano mahali, nikikwambia hii story utakumbuka. Usiku kabla ya kwenda kwenye ule mkutano, Roho Mtakatifu akanionyesha vision ya pasta wa kwenye hilo kanisa, ambavyo mimi nilikuwa nakemea hadi sauti inaniisha, yeye anapita chini chini anamwagia watu maji.
Nakumbuka anamwagia maji.
Alafu kwenye matokeo wale watu wamepona, wanafikiri ni yale maji, wakati ilikuwa ni sauti yangu. Alijua ajui. Nikasema, oh, kumbe wewe ndo mtembelea nyota. Sasa hawa watu wako kwenye nyumba zetu, hawa watu wako kwenye kazi zetu.
Amen.
Bosi anakaa, wewe ndo unayetukanwa, wewe ndo unayepata dhiki, wewe ndo unayepata aibu.
Amen.
Yeye ni Bwana Yakobo, a cunning spirit. Amekaa chini ya mwembe, anasubiria timing ya kwamba saa ngapi baba anaachia baraka, saa ngapi baba anaishia baraka. Anachunguza, anagundua muda huo wewe haupo, umeenda kwenye mawindo, anaenda anabeba kitu kinachofanana na wewe. Nasema yoyote atakayejivalisha ngozi inayofanana na wewe ili abebe vitu vyako, mwezi huu anapigwa.
Amen. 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 Amen.
Nasema anapigwa. Yoyote aliyetulia anasubiri ausome mchezo ili atembee kwenye nyota yako, mwezi huu anapigwa.
Amen.
Mwezi huu anashughulikiwa in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Hawa watu tunaishi nao ndo wale ambao wako kwenye mtaa wenu wanacheza bao lakini wanajenga magorofa. Ndo wale ambao wanakunywa pombe lakini wanajenga magorofa. Tutakapoingia kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, rakotaya, yoyote kwenye mtaa wenu anayetumia nyota za watu.
Amen. Amen.
Kwa sababu nilipokuwa nikiomba jana, nilimwona mtu akipita juu ya mapaa ya watu na akiwa anachomeka fimbo nyumba moja baada ya nyingine.
Amen.
Nikamuuliza Roho Mtakatifu manake ni nini? Akaniambia huyu mtu anachomeka fimbo, hizi fimbo ni kama antena ambayo itaelezea ndani ya hii nyumba kuna kitu gani kipya kinazaliwa. Kwa hiyo unapopata wazo la biashara ukiwa unalicommunicate ndani ya nyumbani kwenu, antena nikaona inawaka taa, inalia titi titi, inampa alert yule mtu kwamba kuna wazo limezaliwa. Anakuja, anachungulia, anasikia lile wazo. Akisikia lile wazo anaenda kulifanya yeye kwenye mtaa na kwenye same location. Ndio maana mtu unasema mbona nilikuwa nawaza hivi, ghafla mtu amefanya. Waliweka antena kwenye nyumba kwa nyumba. Wacha tumalize kwanza na kazini, wacha tudili na hawa Yakobo wa kazini, wacha tudili na hawa wanaokula bidii zetu, wanaokula juhudi zetu, halafu wanatulipa dhiki, wanatulipa matukano.
Amen. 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 Amen.
Tutazaa kazi na hawatakula.
Amen.
Nasema tutazaa biashara na hawatakula.
Amen. Amen.
Tutazaa mitaji na hawatakula.
Amen.
Tukimaliza tunaingia mtaani.
Amen.
Nitakueleza Mungu anataka kufanya nini mtaani kwenu.
Amen.
Tukimaliza tutakuja kwa wasichana. Kuna ufunuo mpya Mungu amenipa kwa habari ya wasichana.
Amen.
Huu mwezi ni mwezi ambao divine helpers watasimama na wewe.
Amen.
Wale mashemdali wanafiki wataondoka, watakuja wapya.
Amen. Amen.
Mahechara wa uongo watakaa upande wako. It's either they stay on your side or they go.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Wale wanaotulia timing watashangaa sana.
Amen. Amen.
Nasema watashangazwa.
Amen. Amen.
Manake kama ulizoea kuweka fimbo yako iwake kijani, fimbo utakuta inawaka moto.
Amen.
Nakwambia utakuta inawaka moto. Roho Mtakatifu alinisemesha kwenye huu mwezi, mdogo wangu.
Amen.
Akaniambia kwa habari ya watu ambao wanapingwa sana maofisini. Akasema nitawasimamisha kama nilivyosimamisha fimbo ya Haruni. Akaniambia safari hii nitawaingiza kwenye mapambano.
Amen. Amen.
Nitamweka huyu wa kwangu, nitamweka na huyu wa kwao. Watakaa kwenye presentation. Na wa kwangu atachanua na wa kwao atafifia. Yaani safari hii mambo yatakuwa wazi wazi.
Amen.
Mwezi huu wa 5 na mwezi wa 6. Tunapokuja kumaliza mkesha, I'm telling you, shuhuda zitakuwa unspeakable.
Amen. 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 Tunamshukuru sana Mungu.
Nakwambia hawataamini maadui zako.
Amen.
Waliodhani wamekuzima hawataamini.
Amen.
Waliodhani umeishia njiani hawataamini.
Amen.
Waliodhania wewe ni mnyonge hawataamini. Waliodhania kwamba wataendelea kukutriki kama walivyokuwa wanakutriki hawataamini.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako mahali ulipomshukuru Mungu.
Amen. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Mande kasito brande rekota ya mande.
Raba baba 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 shataya robo bobo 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 shataya zobra katalamande zakatalamande.
Asante Bwana kwa ajili ya mwezi huu wa 5. Asante e Bwana. Hebu mwambie Mungu neno la shukrani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya shukrani, kwa ajili Ya usiku wa leo.
Tunakushukuru wewe Asante kwa ajili ya usiku wa kubadilisha matokeo.
Mwambie kwa ajili ya usiku wa leo. Riando brati rekosa mande rikoko mahaya yedo bradi kenda bade rito mantara manda brade rika kamanda brade kotatamande kabade riando brade.
Asante kwa sababu tunaona Bwana kwamba matokeo ya maisha yetu hayatakuwa kama tulivyokuwa. Asante kwa habari ya nyota. Asante kwa habari ya nyota. Asante kwa sababu tutang'aa. Asante Roho Mtakatifu, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza.
Asante kwa ajili ya nyakati na majira vya mwezi wa tano.
Rapatapataya zobra shataya zabrakataya mande zobrakapalakataya yendobrasakapalamande robobobobo shataya zobrahanda kataya obrakamasakataya.
Asante kwa ajili ya Herode wa mwezi wa tano. Asante kwa ajili ya mamajusi wa mwezi wa tano. Riato bandere bobo sikataya riakandere brede bosanda kabade rikoko manda ramaya retakana mande rebebebe shakatata riando bradizo riando bradizo.
Nyota yangu itang'ara. Asante Roho Mtakatifu. Zeteporobasakataya, utumwa umefika mwisho.
Ninaona nguvu za Mungu zikisambaa kwenye nyumba za watu kama wingu.
Rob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 о zota pata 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 ya mande zobalamanda kalakataya zobra kataya mande rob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 bo robobobobobbo robobobobobbo zataya mande.
Riakoko mande rikamande rebeshonda brade lekana mahanda. Nasikia ndani yangu, let there be light, let there be light, let there be light. Your star is about to shine. Your star is about to shine.
Amen.
Your star is about to shine.
Amen. Amen.
Rikona mande riakoko sende brade.
Zata kataya zobra kataya rapashataya.
Nyota yako na ing'ae asubuhi, kama anavyoitwa nyota ya asubuhi.
Amen.
Nyota yako na ing'ae asubuhi, nyota yako na ing'ae mchana, nyota yako na ing'ae jioni.
Amen. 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 Amen.
Riko manda ramanda, wakuletee mambo, wakuletee mambo.
Ratatataya. Rababababa.
Ninatakasa hiyo nyota.
Rababababa.
Riko shanda brade, kila uchafu uliopakwa, kila harufu iliyopakwa, kila kamanda ramasete brade, tunaisafisha kwa damu ya Yesu, tunairudisha kwenye nafasi yake.
Rababababa. Kwa damu ya Yesu. Rapataya mande. Kwa damu ya Yesu. Robababababa. Rabababababa.
In the mighty name of Jesus.
Rapapashakataya. Kwa damu ya Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Wale ambao nyota zao zilikuwa zimezimwa na unashindwa kuzaa hiyo kazi, natamka unaizaa sasa.
Jatapataya mande. Zobrakataya mande. Rabababababa.
Natamka biashara unaizaa sasa.
Rabababababa.
Ninatamka biashara unaizaa sasa.
Rabababababa.
Ninatamka, ninatamka, ninatamka.
Rabababababa. Rabababababa.
Reko komanda ramasika riando bradede bahaya.
Rapashataya. Rabababababa.
Ninaona watu wakiwa wanazaa kwenye ulimwengu wa roho.
Rababababababababa.
Ninaona pia mashetani akiwa yanapigwa kwenye ulimwengu wa roho.
Rapatapataya. Zobradizo. Yenobla kataya.
Naona giza likiwa linaondolewa kwenye ulimwengu wa roho.
Nyota yangu inang'aa.
Raka mama shanda, anza kutamka, anza kutamka.
Rapasataya. Nyota yangu inang'ara.
Kama ni hujapata kazi, sema nyota yangu itang'aa kazini.
Zobra kataya mande. Nyota yangu itang'aa kazini.
Rabobobo shanda brade, sema itang'aa kwenye biashara.
Rababababa. Nyota yangu itang'aa kwenye biashara yangu.
Reko mande brade, rakoko shatara mande, retete manda ramaya, yekoko ramantara mande, kwenye mahusiano ulio nayo, kwenye afya ulio nayo, kwenye kila eneo, kwenye mtaa unaoishi, kwenye mkoa uliopo, kila wawindaji, kila wawindaji.
Zokopalakataya. Nyota yangu itang'aa kwenye mashamba yangu. Rapashataya. Zobradizo koromande. Rapataya mande. Nyota yangu itang'aa kwenye mahusiano niliyo nayo. Nyota yangu itang'aa kwenye afya yangu. Nyota yangu itang'aa kwenye mtaa wangu. Nyota yangu itang'aa kwenye mtaa niliopo. Nyota yangu itang'aa kwenye mkoa.
Rekakamantaramande, retoto mashinda brade, rekakamanda brade, wandara mama mashakataya, wanakujia, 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 wamebeba tunu zao, wanafungua mbele yako, wanakujia, wanakujia, wamebeba nafasi za kazi, wanakujia, wanakujia, wamebeba mitaji ya biashara, wanakujia, wanakujia, wamebeba ufunguo wa maisha yako, wanakujia, wanakujia, wamebeba scholarship, wanakujia, wanakujia, ni sponsors wako, wanakujia, wanakujia, wamebeba kodi, wamebeba mitaji, wamebeba hela za kula, wanakujia, wanakujia.
Nyota yangu itang'aa kwenye wilaya. Nyota yangu itang'aa kwenye nchi. Rapasataya. Amen. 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 Rapataya. Amen. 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 Amen.
My God, wanakuja kwa wingi.
Rapashataya.
Naona malango yakiwa wazi na hao divine helpers wanakuja, hawataishia njiani, wanakuja.
Rababababa. Amen. Amen.
Rikoko mande, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Rapataya.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto ambaye kazi yake iko tayari.
Amen.
Ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto ambaye biashara yake iko tayari, anayetakiwa kusaidiwa siku ya leo, anayetakiwa kusaidiwa siku ya leo.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninatangaza kuanzia sasa, ninatangaza kuanzia sasa, ninatangaza kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Yeko ramande kabrede, unaizaa hiyo kazi, unazaa hiyo biashara, unazaa, unazaa, unazaa.
Yata sataya. Amen. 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 Amen.
Yekaramanda, ninaweka wakfu usiku wa leo, ninaweka wakfu Jumamosi, ninaweka wakfu Jumapili, ya kwamba mamana kama nakataya rendo bradizo, ya kwamba chochote ambacho kilizuia uzao wako, iwe njia ilikuwa ni ndogo, iwe uchungu ulikuwa hakuna, iwe ilikuwa ni dhiki, iwe ni matukano, iwe ni aibu, nasema watoto wako tayari, nasema kazi iko tayari, nasema biashara iko tayari, na unaizaa sasa, na unaizaa sasa, na unaizaa sasa.
Amen. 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 Amen.
Haitachukua muda, saa hiyo hiyo utamuona mwanao anaitwa kazi, utamuona mwanao anaitwa biashara, utamuona mwanao Uchumi.
Amen. Amen. Amen.
Rendo bradizo mande.
Amen.
Ninaona mtu ukiwa una shida ya fizi, Mungu anakuponya.
Rapataya. Mm.
Mwingine unaumwa mgongo, naona Mungu akiwa anakuponya.
Mm. Mm.
Mwingine unatembea na gongo, achia hilo gongo, anza kutembea sasa, maana ninaona unatembea, ninaona unatembea.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Mwingine una shida kwenye goti, nyanyuka uliko, anza kutembea.
Amen. Amen.
Mwingine uko kwenye kitanda chako una umeparalyze, ninaona ukiwa unanyanyua huo mkono, anza kufanyisha kazi huo mkono.
Amen. Mm. Amen.
Baba, usiku huu wa kubadilisha matokeo, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila nyumba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila familia, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila familia, nanyunyiza damu ya Yesu kwa watoto, nanyunyiza damu ya Yesu kwa wazee, nikitangaza kuanzia sasa ya kwamba matokeo yao yamebadilishwa.
Amen. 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 Rapataya. Zobradizo. Ramamamataya. Amen.
Palipokuwa na ugonjwa kuna furaha, palipokuwa na ugonjwa kuna uzima, palipokuwa na huzuni kuna furaha, walipokuwa hawana uchumi kuna uchumi.
Amen. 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 Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba kilichokuwa kinakusumbua kimeisha.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Kama ni madeni nasema yameisha. Kama ni changamoto nasema zimeisha.
Amen.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Amen. Kama uko na haujaokoka, nataka nikuongoze sala hii na umpe Kristo maisha yako.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kuokoka sio dini mpya.
Mm.
Kuokoka ni wakati wa kumwambia Yesu, ingia kwenye maisha yangu.
Amen.
Ni wakati wa kumwambia Yesu, shughulikia mambo yangu. Ni wakati wa kumwambia Yesu, nimekubali kukaa na wewe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa waliofanya maamuzi ya kuokoka.
Amen. Mm.
Sasa nataka ufuatilie maneno haya nitakayoyasema. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Nakuja mbele zako nikiomba toba.
Nakuja mbele zako nikiomba toba.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Amen. Na kama una sadaka yako, nataka tuombe pamoja.
Amen. Mm.
Tumejifunza kwa habari ya nyota, tumejifunza kwa namna ambavyo Divine Helpers watakuletea.
Mm.
Neno la Mungu linasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Kwa hiyo kupokea tu haitoshi, na wewe pia umtolee Mungu kama shukrani.
Amen. Amen.
Kama wewe ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara na unajua utakuwepo ibadani, hata kama utakuwa online, lakini mlioko Dar es Salaam, I encourage you uje kwenye ibada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka utoe sadaka yako ukimshukuru Mungu kwa ajili alichokifanya leo na ukimshukuru Mungu kwa ajili atakachokifanya kwenye ibada ya Jumapili.
Mm. Mm. Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako waliokutolea.
Mm. Amen.
Nami Mungu ninaziweka wakfu kuanzia sasa, nikitangaza ya kwamba utawasogeza, nikitangaza ya kwamba utawajibu mioyo ya mahitaji ya mioyo yao.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Lakini mwezi huu wa tano ni mwezi wa Divine Helpers.
Amen.
Ninatamka mashariki watawapata, magharibi watatokea, kaskazini na kusini watawaona wakiwasaidia.
Amen. Amen. Amen.
Nyota zao zitang'aa sana, e Bwana, na watakaowaona watawatendea mema.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Utatuma hapo. Na kabla sijamwacha mama, najua amezungumza sana kwa habari ya ibada ya Jumapili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, wanafunzi wa chuo. Popote unaponisikia, unajua baada ya chuo utatafuta kazi. Njoo tuanze kumwomba Mungu mapema, tengeneza hiyo njia mapema. Wengine wakiwa hivi chuoni ndio mnamalizia mwaka wenu wa chuo, wengine wako masters, wengine wanachukua CPA, wengine wanasoma PhD. Yani ulipo shuleni unajua baada ya hapo utataka kufanya kazi, utataka kufanya biashara. Ninakusii usiache kuja kwenye ibada. Lakini kama unavyofahamu, kwenye ibada zetu unakuja na biashara zako mbili, kimoja kinabaki madhabahuni, kimoja unarudi nacho nyumbani. Kitakuwepo kwenye ibada, kitasikia upako, utakirudisha. Hakikisha kama una vitu vyako ni document, utatoa kopi, utakuja utateka kwenye madhabahu. Lakini vitu vyetu vyote viwe tunavyovifanyia biashara, iwe unauza maandazi, njoo na andazi utakaloacha kwenye madhabahu, andazi jingine utarudi nalo nyumbani. Iwe ni mkate, iwe ni kuku, iwe ni vyombo, iwe sijui ni chochote, njoo na hivyo vitu. Iwe unafanya kazi, njoo na utaratibu wako mzima wa kazi. Nyingine unaacha madhabahuni, nyingine utarudi nayo nyumbani. Mama, karibu sana useme kidogo kwa habari ya ibada.
Nataka nianzie hapo hapo kusema kwa sababu mtu anaweza akawa haelewi kwa nini tunafanya hivyo. Lakini Roho Mtakatifu alisema na sisi kwa habari ya kuendeleza maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuambia uje uache kitu chako hapa, ushers wanafahamu. Huwa tunakusanya vile vitu vyote vilivyoletwa, tunapeleka kwa wahitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe automatically every month unatoa kwa yatima.
Mm. Mm.
Every month unatoa kwenye kaya zisizojiweza.
Mm.
Every month unatoa kwa wajane.
Mm.
Neno la Mungu linasema nini? Niliwaambia watu kidogo pale, lakini Mungu anipe neema nifundishe hicho kitu kwenye namna ya kujibiwa maombi yako nini haraka.
Mm. Mm. Mm.
Kati ya kitu kinachofanya watu wajibiwe haraka ni kuwahudumia wahitaji.
Amen.
Ibada kamili mbele za Mungu ni ya kuwahudumia yatima na wajane.
Mm. Mm.
Vitu vyako unapovileta pale, tunavibeba, tunapakia.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda navyo hapo kwa mtendaji, hata sio mbali, tunavipeleka pale.
Mm. Mm.
Sasa wewe ukiwa haujui nini kinachoendelea, unaweza ukafikiri maombi yaliyokujibu ni yale tu ya pale, lakini ni ile shukrani ya mtu uliyempa andazi ya kala, ni ile shukrani ya mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanaletaga keki, wanaleta nguo za watoto.
Mm. Mm.
Nyingine umeona last time kuna mtu tulimpa hapa, alikuwa ni mama mchungaji ana kituo.
Mm. Mm. Mm.
Nyingine yaani watu walitoa, kuna mtu nafikiri alitoa mabegi matatu nafikiri ya nguo.
Mm. Yes, ya nguo mama. Mm, nakumbuka.
Unakumbuka eh? Walibarikiwa tu mpaka nje ya Dar es Salaam, mpaka Kahama.
Mm.
Hivyo vitu vilifanya nini?
Mm. Vilifika.
Vilienda.
Mm.
Sasa mtu kama huyo hujaona sura za wale wanaopokea, mwanangu.
Mm, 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 mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hiyo ndio namna Mungu aliyotufundisha kuhusu charity. Vitu vingine hatuwezi kukwambia, lakini uwe na uhakika kila unachokifanya kwenye hii madhabahu ya Ebeneza kuna kitu kinaenda mahali.
Mm. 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 Mm.
Haleluya. Na kuna utaratibu Mungu aliotupa wa kufanya kuhusu CV zako, hicho sitaweza kusema.
Amen. Mm. Amen.
Vitu vingine ni siri za nini, za huduma.
Za madhabahu. Mm.
Lakini ndio maana unaona matokeo yakitoka yanatoka kama popcorn.
Amen.
Last time niliongea kwa habari ya ndoto na tukapata changamoto kubwa sana kwenye upande wa social media.
Mm. Mm. Mm.
Na mpaka leo naomba niseme wazi, tumeshindwa kurudisha ile ibada.
Mm. Mm. Amen.
Yaani kile unachokisikia ndio kipande kilichokuwepo.
Mm.
Tunazidi kutafuta namna ya kufanya nini, ya kufanya, kwa sababu hadi sisi wenyewe inatudisturb.
Ya kufanya. Mm.
Sasa ninakusii wewe unayenisikia, kati ya vitu ambavyo Mungu husema na shetani huvitumia ni ndoto, maono na mafunuo, revelations.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna vitu ambavyo vitakuzuia wewe kufanikiwa kwenye kazi na kwenye biashara usipojua.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema hivi kwenye mstari wa Zekaria 10 mstari wa 2.
Mm. Mm.
Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili. Kwa hiyo vinyago unapovionaga wewe ni vinyago, wewe vinafanyaje? Vinanena.
Vinanena. Mm.
Alafu anasema nao wauguzi wameona uongo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anasema nao wameleta habari za ndoto za nini? Za uongo.
Mm.
Wafariji bure.
Mm.
Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu wa kucorrect hivi vitu kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Vinyago vinadanganya, wauguzi wanaona uongo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Hamna watu wanafarijiana maneno ya uongo. Haleluya.
Amen.
Iko hivi, last time you had a dream.
Mm.
Nataka nielezee watu kidogo.
Mm.
Kwenye ndoto uliyoota mwishoni uligundua huyo mtu anasema ni Mocky.
Mm.
Lakini ulivyomchunguza sana ukagundua huyu sio nani?
Mm. Sio Mo.
Sio Mocky.
Mm.
Ukamuuliza we ni nani?
Mm.
Akakwambia mimi nilikuja tu ili nikudeceive.
Mm.
Sasa yule mtu mwingine asiyejua mpaka anashtuka kwenye ndoto asingejua yule sio Mocky.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Zamani sana baba yake alikuwa anaota ndoto.
Mm.
Kuna mwanamke anakuja anajifanya ni mimi.
Mm. Mm.
Sasa baba yake akawa anamgundua. Siku ya kwanza yule mwanamke akaja na kidoti hapa, akaambia toka wewe sio mke wangu.
Mm. Mm.
Mke wangu mimi hana nini, hana kidoti.
Mm. Ana kidoti.
Mara ya pili yule mtu akaja ana manyonyo madogo.
Mm. Mm.
Akamwambia wewe sio mke wangu.
Mm.
Mimi mke wangu hayuko hivi.
Mm.
Mara tatu yule mtu akaja huku nyuma hajamuelewa elewa.
Mm.
Akasema mimi mke wangu hayuko hivi, mimi mke wangu namjua alivyo.
Mm.
Nini kilikuwa kinamfunua? Kwa sababu ya aina ya ndoto alizojua kwamba nikiona hichi manake ni hichi.
Mm.
Watu wanafikiria ndoto inakuja inavyotaka.
Mm.
Una uwezo wa kucontrol ndoto unazoota.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kupigana ndani ya ndoto.
Amen.
Una uwezo wa kuzitengeneza.
Mm.
Niliongea last time.
Mm.
This time I'm going a little bit deeper. Kwa sababu Mungu hutumia ndoto, maono na ufunuo.
Mm. Mm.
Naomba ufike mapema.
Amen.
Tushughulikie hilo jambo jamani. Kushughulikia jambo ibada ya saa 8 hadi saa 12 na mimi nitazimia.
Mm.
Ni control nyota mama, nizalishe watu humo ndani, ni tuabudu.
Mm. Mm.
Maana unajua ile ni siku ambayo hatumtumikii Mungu na mali.
Mm.
Mali zitakuwa zikae chini, Yesu apande juu.
Mm. Mm. Mm.
Tuimbe. Naomba ufike mapema kuanzia saa 5 mpaka saa ngapi?
Mm.
Saa 7.
Mm.
Kuna watu ambao wanaota ndoto za ajabu. Mtu anasema nimemuota bosi wangu ananichoma kisu. Ulimwangalia vizuri, bosi wako hana kipara.
Mm.
Uliyemuota ana kipara.
Mm.
Nini anakifanya? Anataka kugombanisha na nani? Na bosi.
Na bosi. Mm. Amen.
Mtu anaota ameshika CV anaingia chooni na CV. Nani anataka CV yako inayonuka hiyo?
Mm. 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 Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikufundishe kurudi kwenye ndoto za staili hii.
Mm.
Unajua watu thought I was joking nilipokuwa nawaambia ukimuota nyoka mng'ate.
Mm.
Hebu asimle kitu kile yule nani mama aliyekupigia simu alikwambia alikuwa kwenye ndoto akamuona mtu.
Mm. Mm. Mm.
Anachungulia. Nataka unielezee, unikumbushe ile ndoto kwa kifupi.
Okay mama, kwenye ile nani, kwenye ile ibada ya nyumba kwa nyumba nakumbuka mama tukaomba na kwa wenyewe habari ya ndoto.
Yes.
Basi yule mama anasema alivyorudi nyumbani akanyunyizia damu ya Yesu. Anasema usiku akamwona kibabu amevaa kofia. Umeona ameshika na fimbo anamchungulia hivi dirishani. Basi akanamwambia, yani mimi nilikuwa ndo natawala kwenye huu mji ila umenifukuza. Sasa naondoka. He? Anasema ni miaka yote nilikuwa natawala humu. Anasema miaka yote nilikuwa humo ndani. Sasa katoka nje. Ndo anasema kule kule akiwa kwenye ndoto kule kule. Akamwambia, akakumbuka.
Akakumbuka.
Akamwambia na hapo ulipo hapo toka. Yaani utakiwa kuwepo hapo dirishani kwangu kunichungulia, toka kabisa nje. Anasema kule kule kwenye ndoto akakumbuka. Alafu baada ya hapo akamwona mbaba mwingine anamletea shilingi 50, anamletea shilingi 20, anamletea na shilingi 5. Alafu anachukua hela zake. Anasema kule kwenye ndoto akakumbuka ulivyokuwa unafundisha.
Nilisema watu
Ukasema usikubali kwenye ndoto, huo ni uchawi. Hey, akamwambia we unaniletea umaskini.
tumefundishwa
Mama Mocky ametufundisha ibadani.
Unaona?
Unaona alikumbuka, anasema nikiwa kwenye ndoto nilikumbuka. Tena mama alituambia tusiamke mpaka hivyo vitu vimechukua.
Mpaka hivyo vitu vimeondoka.
Sasa chukua uchawi wako.
Wewe kwa nini unabakwa? Eti unaweza kubakwa ndio unaamka?
He? Ndio unakumbuka. Anasema nilimfurumusha huko huko kwenye ndoto.
No.
Anasema huko huko baadaye hapo akaota mwingine huyo ndoto, mtu kamnyang'anya kiatu chake kamvua wewe. Anasema huko kwenye ndoto kampiga, kamnyang'anya kiatu chake akakivaa, akaanza kutembea kwa madaa.
Ndo akaamka.
Akasema sasa naweza nikaamka. Ndo akaamka.
Sasa unaelewa manake ndoto ni halisi, maono ni halisi. Wewe unaachikaje kwenye ndoto unaamka hujaudiana na mwanaume?
Mama, kuna mtu aliniambia ameota ndoto, nilishikwa na hasira. Huyo dada nilihakikisha namba naye kumjibu meseji zake na kuomba. Kabakwa kinyume na maumbile na watu watatu kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Ile sio ndoto kwa sababu aliamka na maumivu.
Mbona niliamua nimtafute?
Yeah. Nakumbuka.
Nikamwambia somo lile la mama lishapotea, lakini pointi nazikumbuka. Nilichukia, nikamwambia afu rudi kwenye ndoto huko huko.
Huo ni mlango mkubwa sana.
Ni vitu vya ajabu.
Yaani ni mlango mkubwa ambao shetani anautumia. Sasa hivi lazima tumrudishie.
Kabisa. Amen.
Sasa wewe kama uko mbali doka online, kwa nini una riski? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua watu hawajui, hatuambii mapambano tunayokutana nayo.
Amen.
Tusaidie punguza pambano, njoo ibadani.
Amen.
Ibadani hata maiki ikiharibika tutasaidiana kumsokola mtu wa sound, unaelewa eh? Tutamsema pale mtu wa sound, nitatoa maiki nitasogea chini. Nataka niseme na wewe. Anasema vinyago vimenena. Unaona majitu yanaongea ndani ya ndoto na unayaacha yaongee? No. Sasa hivi shetani akileta ndoto, tunaimaliza ile ndoto, alafu tunaota ya kwetu kule kule. Unajua kuna hichi kitu sio kama watu wamewahi ku experience, unaota ndoto ndani ya ndoto ndani ya ndoto, unaamka sehemu tatu.
Yes, mama.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nataka kiwe kinatokea kwa watu.
Amen.
Phase ya kwanza unaota umebakwa. Phase ya pili unaota wewe unawapiga sehemu zao za siri. Phase ya tatu umewakata.
Mama, kuna mtu anasema aliota amebakwa na mbuzi.
Unanielewa? Amebakwa na mbuzi.
Hivi kweli?
Sasa yule ambacho angetakiwa kufanya, yule alikuwa sio mbuzi. Yule ni mtu, kwa sababu langoni sura za watu hazionekani. Langoni hata ukinitafuta na wewe utuoni. Zinakaaga sura za wanyama. Ndio maana unaona makerubi wana sura hizi nne.
Nne.
Kwa hiyo akikutokea unaweza ukafikiri yule ni mnyama, sio mnyama, yule ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule alikuwa sio mbuzi.
Amen.
Yaani yule anatakiwa arudi tena kwenye ndoto.
Akamkata. Yani jamani.
Unaelewa? Akamkata yule mbuzi, akishamaliza kumkata sehemu zake za siri azipeleke kwa babake mzazi na mbuzi, amtafute kule kule, kwa sababu mbuzi katokea wapi kama hajazaliwa?
Ni kweli.
Amwambie unaona nimemkata mwanao hichi kidude, na kukata na wewe miguu yako, namkata mamako, namaliza. Yaani ifikie sehemu shetani ajue akianzisha ugomvi na wewe anakula hasara.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nilikuwa namwangalia mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Benson Idahosa. Sasa kipindi Benson amekufa, na ni amekufa baba Benson, akawepo mkuu wa wachawi anaelezea ameokoka jinsi ambavyo Benson aliwatesa. Walimtafuta, he was such an aggressive man wa Nigeria. Walimtafuta Melebi wakawa wampati. Wametega mitego wakawa wampati. Anasumbua wachawi, anasumbua, stori zake nyingi sana nafikiri tushazielezea. Ndio huyo ambaye wachawi walitangaza wanapeleka mkutano Nigeria, na yeye akatangaza hamna mkutano.
Kwenye uwanja. Yes. Hamna mkutano.
Wakasema tunaleta, hamna mkutano. Wale wachawi wakasema tunakuwa, akasema International TV. Nasema International TV tukae hapa wote wawili.
Msipoomba msamaha na waua.
Si mnasema mnaniwa, sasa tutauana mbele ya National TV. Akamwambia nataka unijibu swali langu hili, na utakaponijibu kwa kukubali nitakachokuuliza unakufa hapa hapa. Unaelewa TBC ina shuti. Akamuuliza tu baba, wewe ni mchawi sio mchawi? Baba akajibu mimi sio mchawi. Akamwambia ah, pumbavu, ondoka. Na ndio sheria ya Nigeria against witchcraft ikatengenezwa. Sasa wale ni watu ambao walikuwa wanacheza, hawataki ujinga na ibilisi. Ukimwanzishia kesi, akawa anasema sasa huyo mtu ambaye ameokoka ambaye ni mchawi, akawa anasema ilifikia hatua wakachoka.
Wameshapigana na Benson, wamechoka.
Mm.
Mitego yote wamechoka. Siku walipopata taarifa Benson Idahosa amekufa, anakwambia uliitishwa mkutano wa ghafla wa kwenda kusherekea.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Finally amefanya nini? Kwa sababu walimtafuta.
Ameenda.
Why are you making it easy on the devil?
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanateseka kwenye ndoto.
Amen. Mm.
Ametolewa mrija kwenye ndoto.
Mm. Mm.
Wewe utaurudisha huo mrija ulioutoa.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapokuita kwenye kitu kama hichi, haya ndio maeneo.
Amen.
Mwanangu alisema nilimng'ata yule nyoka aliondoka na vidonda.
Mm. Mm.
Ifikie sehemu shetani ajue akianzisha ugomvi na wewe, mwanae anakufa, kitongojini wanakufa, watu wote watapata tabu.
Mm. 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 Mm.
Wewe umekuja, mimi naishi Kinondoni, nakaa wilaya ya Kinondoni, nakaa eneo letu let's say labda nakaa hapa Kilongawima, labda eneo letu la huduma.
Mm. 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 Mm.
Wewe umekuja umenipiga mimi usiku, mimi nitapiga wafuasi wako wote wa Kilongawima hapa, kata ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni.
Mm. Mm. Mm.
Nikuoneshe usirudie unachokifanya.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu eti anaenda kwenye interview anaota yuko la saba.
Amen.
Wewe uko la saba?
Mm. Hapana.
Kwa nini unaamka uko la saba? Yaani tatizo la kwanza, kwa nini unakubali kuamka?
Mm. Mm.
Ukiamka kwa nini usirudi kulala?
Mm. Kwamba sikubali, narudi huko huko nilipotoka.
Huko huko, si unakumbuka mwanangu mmoja akanisimulia kitu Mele.
Mm. Mm.
Akaniambiaje, mama, mimi nilikuwa nateseka sana na shule za ndoto za shule ya msingi.
Mm.
Anasema mama, nilichoka nikaja kukusikiza kwenye ile ibada.
Mm.
Nilipokusikiza kwenye ile ibada, siku hiyo nikawa nimekaa nyumbani nikasema haiwezekani.
Mm. Mm.
Mimi nimeota tena leo, na alikuwa anajiandaa siku kwenda kwenye kitu gani.
Mm.
Akasema siwezi kukubaliana na hili jambo.
Mm.
Hadi leo mimi naota ndoto za shule ya msingi baada ya maombi yote yale, shetani ananinyanyasa.
Mm.
Akasema nilipolala ule usiku nikasema leo ninarudi. Nasema ninarudi kwenye ile shule ya msingi. Unasikia maneno?
Mm. Mm.
Nasema ninarudi kwenye shule ya msingi. Alivyofumba jicho akajiona yuko getini.
Mm. Mm.
Alafu Roho Mtakatifu akamwambia ndani ya ndoto, ingia.
Mm.
Ingia kachote ni mchanga kwenye hiyo shule, uende nao ibadani huo mchanga.
Mchanga. Eh. Mm. Mm.
Mwanangu anakwambia mama, niliingia kwenye lile gate kama kishada.
Mm. Mm.
Nikakuta amefungulia mbwa. Unaelewa mapambano?
Mm.
Maana kile kitu ni nini?
Mm.
Ni halisi.
Halisi. Eh.
Anakwambia niliuchota ule mchanga, wale mbwa walikuwa wananifuata, nilikimbia mama, nikatoka nje ya gate nikashtuka nimekunja mkono hivi.
Mm. Mm.
Nikasema ehe, kwa sababu nimekunja mkono haina tatizo, nitakapoamka huu mchanga uko kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Akaja ibadani, yani hakukubaliana.
Mm.
Anasema siko nao physical, lakini mimi mama unaomba mchanga wangu nao hapa kwa sababu nitoka nao. Wewe unakubalije unarudi na CV yako na kinyesi?
Mm. Mm.
Unakubalije eti mama nimeota panya anakula? Wewe mle huyo panya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchane chane, mkate kate.
Amen.
Wewe si panya, sasa wewe kuwa panya rodi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka watu waelewe. Yaani watu wafikie sehemu wajue kuonewa sio option.
Amen.
We are gods kwenye dunia.
Amen.
Sisi ni miungu.
Amen.
Tuna authority.
Amen.
Kwa nini tunajifunza nimekupa hekima na nimekupa kinywa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake hakikisha hivyo vitu vyote viwili vinatokea. Hiyo ni saa 5 mpaka saa 7.
Mm.
Asiwepo atakayekosa.
Amen. Amen.
Lakini tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja.
Mm.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 5.
Mm.
Una changamoto gani?
Mm.
Kwenye one to one kuna a lot of miracles.
Mm.
Ajibiwa, wanaponywa.
Mm. Mm.
Mwingine alikuwa azai amezaa. Watu umeona vile vitoto vyote vilivyojaa pale.
Mm. Mm.
Watu walikuwa hawawezi kufanya vitu wanafanya.
Mm.
Angalia tangazo letu vizuri. Na vitu ninavyokuwa navitaja, manake malaika wa hivyo vitu wanakuwepo.
Mm.
Achana na jambo lako wewe.
Amen.
Lakini unajua unaanza vitu umalizi, njoo kwenye one to one.
Mm. Amen.
Unaanza vitu vinakufa, njoo kwenye one to one.
Amen.
Unafanya vitu nje ya muda. Jamani, hii tabia ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mm.
Unakuja kuona tangazo la interview tarehe 2 na ni tangazo limeisha jana.
Mm.
Hilo ni tatizo kubwa sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni session ya nini? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Njoo tuje tumkomeshe shetani. Wewe hadi leo majini mahaba yanakusumbua kwa nini? Kwa nini akiwa anakuja na zile sehemu za siri usiziminye umwambie mjinga wewe, unajua mimi nimelala?
Mm. Mm.
Watumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema mashetani alikuja siku akaanza kurusha madirisha, yanatingisha vitu ndani kwake, alikuwa amelala.
Mm. Mm.
Akageuka upande wake akamwambia shetani, sasa hivi ninavyoongea, unasikia sauti?
Mm. Mm.
Panga vitu vyote ulivyovikuta afu ondoka.
Mm.
Vile vitu vyote vikanyamaza.
Mm.
Mama, vitu vikarudi kwenye nafasi yake, kama birika lilikuwa hapa likakaa pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anasema alipoondoka huyo shetani akagundua, na dirisha likajifunga, kila kitu katulia. Kuna kitu kimoja kama kimesogea hapa kinakaribia kudondoka. Akaita shetani, karudisha kile kinachokaribia kudondoka. Unanielewa? Upepo ukapita dirishani, ukaenda ukasukuma kile kitu vup, akamwambia aondoka na usirudi tena.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa tusipojitrain kuanzia kwenye udogo wetu, tutasaidiaje familia zetu?
Mm.
Unanielewa?
Yaani mama ulivyosema hivyo nakumbuka siku moja umemaliza kufanya kipindi hiki, sijui ilikuwa ni maombi ya madhabahu, sijui maombi ya nini. Eti nakwambia nataka kulala, nasikia shetani kaja. Ananiambia mimi ni shetani, anataka kunikaba na kunataka kukuua kwa sababu niliwakataza kurekodi mkarekodi.
Nakumbuka.
Nikamwambia he.
Maombi yale ambayo tulikuwa tunafanya ya kurekodi.
Nikamwambia sasa unifuate mie vipi alirekodi kalala huko? Nenda chumbani kwake, achana na mimi. Nikamwambia achana na mimi, alirekodi.
Achana na mimi, we chizi nini? Akaondoka kwa aibu.
Akaondoka. Nikamwambia nafikiri mimi nakuogopa. Mimi sijali.
Silaha yake ya kwanza ni hofu, na sisi tuko hapa kuipiga hofu. Wewe unaota, saa nyingine Mungu anaruhusu uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwambia hichi ndo alichokipanga Amoki. Ingia kwenye mkutano wao, vuruga ajenda zao, waoneshe ya kwamba wewe sio mtu wa mwilini.
Amen. Amen.
Tunafanikiwa kwa sababu sisi tuna personalities mbili. Unaanza kwanza ya rohoni, mvute huyo jini mahaba. Mwambie kwanza unakuja unamkia nani alikwambia mimi napenda wanaume wenye mkia? Nani alikwambia napenda wanaume ambao hawana nywele?
Tena mwambie huo ni ubakaji. Kwa nini usiniulize kama nataka?
Kwa nini unanibaka? Afu kwa nini usiniulize kama nataka?
Eti tabia mbaya.
Unanielewa? Kwa nini unanifuata? Mimi nimeweza kwamba nimelala. Nilikwambia nataka kulala na wewe. Nilikwambia uingie kwenye neti yangu. Kwanza kwa nini unakuja unalala hapa kama nyoka pembeni yangu? Unataka kitu gani? Sasa chagua, nikukate kichwa au nikukate mkia?
Mama unasema hivyo, nakumbuka siku moja eti nimelala hivi, eti naota ndoto na eti ndoto maiti imekuja kulala pembeni yangu. We, niliambia we maiti, ufanye uondoke kabla sijakuzika.
Kabla sijakuzika.
Hey.
Manake kama hutaki kuzikwa, ondoka.
Ondoka. Iliondoka. Yaani mimi mwenyewe mpaka msemaji naogopa.
Hiyo ndo authority.
Unasema amen.
Anaposema nimekupa kinywa, lazima tutumie vinywa vyetu makazini, lazima tutumie vinywa vyetu mtaani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Benson Idahosa siku moja majambazi akamvamia akiwa njiani, wamemzunguka wanataka wamuue. Akashuka kwenye gari akasema, chagua, nataka kuparalyze au kuwa vipofu, chagueni haraka haraka ili niondoke.
Walikimbia.
Walikimbia hatari.
Amen.
Na tunachokwambia sio utani, tunachokwambia sio nini, sio utani wala sio drama. Hakikisha unakuja session ya kwanza. Mimi siko hapa kukuchekesha chekesha tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vipindi vyetu unajua kuna kila kitu, kuna furaha, kuna upendo, lakini authority pia lazima ionekane kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Hauwezi kuendelea kukaa kila siku usiku wote ututafute, mchana wote. No, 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 no. Kuna vitu vingine unatakiwa vishughulikie wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni custodian wa familia yako.
Amen.
Kwenye nyumba kwa nyumba Mungu anakutegemea wewe.
Amen.
Wewe naye una wasiwasi. Itakuwaje sasa hapa?
Amen. Amen.
Tukimaliza kushughulika na hizo mambo ya ndoto saa 5 mpaka saa 7, ndo tunaingia kwenye ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara.
Tutashughulika na nyota yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisha utazaa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutatamka maneno kwenye vitu vyako, vitu vyako vitasikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
CV yako itasikia ya kwamba inatakiwa imwabudu Bwana, inatakiwa isubmit kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaposti vitu vingine vingi sana, nafikiri tumebakisha Jumamosi tu na usiku huu wa leo.
Amen.
Mungu vitu alivyovifanya kwenye maisha ya watu. Nimekuelezea, ninatumaini nitakuona Jumapili.
Amen.
Hakikisha Mungu anaonekana sana kwako. Unahakikishaje?
Amen.
Kwa kufanya agizo alilokupa, kwa kusimamia maneno aliyokuambia.
Amen.
Fika asubuhi, siku moja kuitoa kwa Bwana ni nini, ukatengeneza siku 6.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana na nitafurahi kukuona.
Amen, amen. Asante sana, na nafahamu unajua mahali tunapofanyia ibada hapa Mbezi Beach, kituo kipya hapa. Utatupigia kwenye namba za simu 0716 052202, 0716 052202. Tutatuma maelekezo kote social media na utaweza kufika karibu mno. Mungu awabariki sana, tuonane ibadani na tutafurahi sana kukuona. Karibu. Kuona, karibu. Kuona, karibu. Kuona, karibu.